Naam, tunashukuru sana kwa sababu umeamua kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki siku ya leo. Leo bwana ni siku ya Jumatano tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka 2018. Leo ni siku ambayo watu wengi hasa wale ambao wanakuta wameajiriwa kwenye makampuni, taasisi, serikalini wanakuwa na shangwe, tabasamu kweli kweli kwa sababu mambo huwa yanakwenda vizuri. Karibu sana hapa katika meza huru ya hapa ITV, tuko mubashara. Mimi ni Wilberforce Ngoto, mwenzangu ni Bahati Alex. Kubwa hapa huwa ni kudiscuss, kuzungumza tafsiri yake masuala mbalimbali, na hapa leo tumeweka mezani wazazi wa kambo. Tunazungumza wazazi wa kambo. Kuna masuala mengi sana, lakini kila mtu ama kila mtazamaji ambaye pia utakuwa ni shahidi, utakuwa na tafsiri yako kuhusiana na wazazi wa kambo. Watu wengine wanasema kwamba mtoto anakuwa hana mamlaka anapokuwa analelewa na mzazi ambaye hajamzaa, ama anaweza kawa na adabu muda ule, lakini akija kugundua kwamba huyu sio mzazi wangu ambaye amenilea na amenizaa yeye, basi anaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Tunafahamu mengi sana hapa, lakini hapo baadaye pia utapata nafasi ya kuweza kutupiga simu hapa pia katika mitandao yetu ya kijamii na Facebook kule tutakuja kusoma maoni yako kuhusiana na hili ambalo tunazungumza hapa, wazazi wa kambo. Lakini kikubwa ni kwamba tumepata kibali hapa cha kuweza kualika MC Luvanda. Huyu bwana ana nafasi nyingi sana, lakini hapa tutamtambulisha tu kama muhamasishaji hapa lakini huwa yuko sana katika masuala ya kijamii. Lakini vile vile tutakuwa na dada yetu hapa Hope Masaka, yeye ni mtaalamu wa masuala ya jinsia. Hii ni ITV na hii ni Meza Huru. Bahati.
Na mtazamaji, tukwambie tu kwa wewe ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine unahitaji kuendelea kutufuatilia, unaweza pia kutufuatilia mubashara kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, inazungumzia Facebook pamoja na YouTube, ITV Tanzania. Hata baadaye pia unaweza pia ukatufuatilia kwa sababu baadaye vinabaki pale. Kama utakuwa na nafasi unaweza ukatazama kwa ajili ya uelewa zaidi. Tunaangalia wazazi wa kambo, na kwa namna moja au nyingine tukisema wazazi wa kambo tunaelewa. Mimi ni mmoja wa mtu ambaye nimelelewa au naelelewa mpaka sasa hivi na mzazi mmoja wa kambo ambaye ni baba, na nina ushuhuda nitautoa lakini pale baadaye kuhusiana na mzazi wangu wa kambo ambaye niko naye mpaka sasa na anaendelea kunilea. Anthony Luvanda, tuanze na wewe. Tunaposema wazazi wa kambo tunamaanisha nini?
Nashukuru sana. Neno kambo ni kwamba sio, kwa Kiingereza tungesema not biological father au biological mother, sio yule mzazi wako wa kibiolojia ambaye amechangia chembe chembe za uhai kutoka kwa mama yako au kwa baba yako, wamechangia chembe chembe za uhai kwa wewe kuzaliwa. Kwa hiyo tunasema ni yule mzazi ambaye si mzazi original kwa Kiswahili cha kisasa au halisi.
Halisi.
Halisi na yenyewe pia sio sahihi, kwa sababu mzazi ni mzazi tu, lakini tuseme hana chembe chembe zinazolingana au za ulari wa uzazi.
Damu yako na yake haviendani
Hiyo pia na yenyewe ni
Inaweza
au haviko sawa?
kosa.
vikaendana.
Haviko sawa. Si damu yako.
Baraza la Kiswahili sio katufunga. Lakini tunasema hamchangii damu. Damu zinaweza zikaendana kwa namna kwamba mnapatana group moja, lakini si mzazi ambaye amechangia damu kwa wewe kutokea duniani,
Nitaka kumaanisha hivyo. Group moja.
Naam.
ila amehusika na malezi aidha tangu ulipokuwa mdogo au ulipokuwa katika size fulani ya umri mpaka hapo ulipofika, au alianza ukiwa mdogo katikati akakuacha. Huyo pia tunaita ni mzazi wa kambo. Lakini neno wa kambo limetumika kwa lugha ambayo ni negative kidogo, kwa lugha ambayo sio nzuri. Ukisema mzazi wa kambo huyo au mama wa kambo, tumegundua kwamba limetumika kwa negative, kwamba lina athari mbaya zaidi kuliko kumuita tu mzazi.
Tuseme lina unyanyapaa.
Lina unyanyapaa fulani kwa sababu naam.
Yaani linamtenga mtoto moja kwa moja.
Na unaposema mzazi wa kambo manake katili, asiyejali, mzazi ambaye hajihusishi moja kwa moja, hakuoni kwamba wewe ni sehemu ya maisha yake. Na hata Bahati aliposema mimi nimelelewa na baba wa kambo, kidogo nikapata sasa huyu baba huko akiangalia anajisikiaje?
Au tunasema
Yaani ile namna ya kumtambulisha tu hapo.
Unaona?
Luvanda, au tunaweza tukasema wakati mwingine tunatumia wakufikia. Hilo vipi?
Yes, kuna mzazi wa kufukia.
Wakufikia.
Wakufikia, lakini sasa wakufikia inakuwa wakufikia, yani umefikia vipi?
Amenifika, amenikuta.
Yes, amekukuta.
Hivi ni wa kufikia au wa kufukia?
Wakufikia sasa wakufikia.
Wakufikia.
Wakufikia ni kama yani labda hayupo.
Umefukia fukia tu umeendelea mambo yako.
Tunasema wakufikie.
Wakufikia.
Wakufukia ni lugha ya picha kuliko wakambo, kwa sababu wakambo kipindi hicho ilikuwa ni mtu ambaye ni mtesaji sana, asiyejali na asiyekuwa na moyo wa dhati wa malezi kwako. Lakini wakufukia au wakufikia ni kwamba either baba yako alifariki au mama yako alifariki, sasa yeye anakuja ndiye wakufikia kwangu, kwamba katika haya yote basi yeye ndo anaweza kakava. Kwa hiyo neno wakufikia ndo lina nguvu zaidi kimaadili kuliko wakambo. Wakambo ni kama vile hunijali, kwa hivyo mimi nitakuita tu kama wakambo, kutokana na tafsiri yangu, sio tafsiri ya BASATA, ni Baraza la Kiswahili BAKITA.
BAKITA.
Hapo Bahati, kabla nafikiri hatujatoka kwa Msilvana na kuelekea kwa Hope. Mimi nakumbuka vizuri sana, mimi napenda sana kusoma vitabu.
Ndio.
Mwandishi Kelly Champlin katika kitabu chake kile cha I Am a Wicked Stepmother alisema, alifanya tafiti zake akasema kwamba watoto wengi hususan katika nchi ambazo zimeendelea wanaonekana kwamba yani ni bora usimtamkie kwamba huyu sio mzazi wako ambaye amekuzaa kabisa, kama unasema biological.
Ndio.
Kwa hiyo ukishamtajia tu vile anakuwa anajenga akili yake kwamba huyu pengine anaweza akanitendea vitu ambavyo ndivyo sivyo. Kwa hiyo anabadilika moja kwa moja.
Ni kweli.
Unadhani kwa sababu gani hasa watoto wanakuwa anapoambiwa kwamba labda pengine Bahati huyu ni mama yako ambaye anakulea, labda pengine tangia mdogo, lakini sio mama yako yule ambaye amekutoa kabisa katika tumbo lake? Unadhani kwa sababu gani kuna hii akili ya watoto wengi kubadilika hapa kwa mtazamo tu wa haraka haraka, Luvanda?
Mimi nafikiri ni experience au uzoefu unaojitokeza kwamba kuna watu wanasema damu nzito kuliko maji, lakini mimi nimeona kuna watu ambao ni marafiki wanakuwa wazuri kuliko hata ndugu wa kuzaa. Na wakati mwingine wazazi hawa hawakufikia, stepping fathers and dad and mothers, ni wenye wanakuwa na upendo mkubwa zaidi kuliko hata yule baba mwenyewe original. Na unakuta wakati mwingine unakuta mama alikuwa na mume wake kabisa, lakini mume labda alikuwa mlevi au kwa sababu nyingine yoyote wakaachana, yule mama akaendelea na maisha mengine, akakutana na bwana mwingine, wakakubaliana tena wakaoana, yule baba akawa mzuri kuliko baba original. Kwa hiyo ni mtazamo tu mtoto anaweza kawa nao kwamba baba ambaye hakuwa hana damu yangu hawezi kunifaa. Ni kwa sababu tu ya mtazamo. Lakini unaweza ukawa na baba ambaye ni wa damu yako na bado akakutenda vile vile. Unaweza ukawa na mama ambaye ni wa damu yako na bado akakutenda hivyo hivyo. Ingawa wanawake wanajitetea kwamba wao hawawezi kutenda vibaya watoto wao kwa sababu ndio amekaa naye miezi 9. Lakini tumeshuhudia hapa kuna wamama ambao wanaweza pia wakafanya kitu ambacho ni kibaya sana kwa mtoto wa kumzaa mwenyewe. Na kuna wamama wengine atamtunza mtoto hata kama sio wa damu yake.
Sasa.
Kwa hiyo watoto wanapoanza kufikiria wanasema kwamba huyu si baba yangu wa damu au huyu si mama yangu wa damu. Kwa hivyo simjali, hata akiniambia kitu fulani, akiwa ananionya juu ya jambo fulani, basi nisifate. Ni mtazamo zaidi.
Mtazamo. Luvanda, tutarudi hapo. Bahati.
Tuende kwa dada Hope Masaka.
Naam.
Tutazame pia kwa uzoefu wako, majukumu yao hasa ni yapi, baba wa kambo na mama wa kambo?
Kwanza kabisa mimi naona kwa tukienda kwenye majukumu kama wazazi, cha kwanza labda mimi nirudi tena, napozungumza baba wa kambo au mama wa kambo, haileti picha nzuri sana. Ni afadhali useme mama wa kufikia au mama mlezi, kwa sababu kuna watu ambao wanalelewa na hawa wazazi wa kufikia na wanaishi vizuri, wanasomeshwa, anatimiza wajibu. Inategemea sasa yule mama au yule baba amepokeaje hayo majukumu, kwa sababu kweli wapo wazazi ambao ni wazuri na wapo wazazi ambao sio wazuri. Sasa majukumu ikishafika kwamba unalelewa na mtu mwingine, kwanza kama ni mama lazima ujijue kwamba mimi nimechukua nafasi ya mama, japokuwa sio kweli biological mother, hujamzaa wewe, yule umemkuta, unaweza either wametalikiana, either mama yake amekufa. Vyote hivyo ni kwamba unajua, yani tayari unachukua ile familia unaiunganisha inakuwa ni kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo ifike wakati tusiangalie tu kwa negative kama inavyoonekana, kwa sababu jamii nyingi kisha mtu ni mama wa kambo inaonekana yani ni kama mbamba, yani hajali, hawezi kulea.
Hawezi kumlea yule mtoto.
Lakini kuna watu ambao tayari tumeshaona ana play part kama mama, na ukisha yani we kama ni mama na kama una hofu ya Mungu, kwa sababu sio watu wana hofu ya Mungu, na ukijitambua, ukijua wajibu wako ni nini, lazima utachukua ile nafasi, japokuwa utaona labda kuna utofauti, Lakini kama ni jukumu la kulea, lazima uplay part yako ya kulea. Mtoto ataumwa, lazima uamke, kwa sababu tayari ulishakubali ile responsibility kwamba mimi nitamlea huyu mtoto kwa namna ile ambayo wewe unafikiri. Kama ni kufuatilia shule, lazima utaenda shule. Haiwezekani mtoto anaacha kwenda shule, wewe unakaa unasema kwa sababu sio mtoto wangu. Kwa sababu mwisho wa siku nani atakaye kuelewa? Ila sio wote. Wapo kweli ambao hawatimizi majukumu yao. Anaweza akafake love kwa sababu mume wake yupo anaona, lakini akisharudi nyuma anabadilika. Kwa hiyo mimi naona wajibu wa baba wa kufikia au mama wa kufikia yani tusifanye uwe tofauti na yule ambaye ni mzazi wake, kwa sababu watu wapo. Kwa mfano umenifurahisha sana, umesema nao mpaka hapo ulipo na amani kuna ushuhuda unao.
Ushuhuda ninao.
Kwa hiyo
Ndio.
Na anasema atatuambia baadaye.
mimi mwenyewe pia nina ushuhuda japo mimi sikulelewa huko, lakini nimeona kwenye familia ambazo nimepita. Nimekaa kwenye familia ambazo either namkuta shangazi lakini analea wale watoto, hamna tofauti. Kama ni kuchapa atachapa, kama kukemea atakemea.
Lakini Hope, tutazame nini hasa ambacho kinafanya mama au baba wa kufikia au wa kambo akatengeneza chuki kwa mtoto ambaye amemkuta. Chanzo ni nini hasa hapa?
Mimi hapo nadhani nina sababu kama tatu au mbili. Ya kwanza, nadhani tunapoingia kwenye haya mahusiano ya familia ambayo tayari ulishakuta watu, kuna ile ya kwanza ambayo mtu kwanza kuto kujiamini. Tukizungumza mzazi kuto kujiamini.
Mzazi sasa wa kambo wa kufikia wewe
Yes, anaweza asijiamini akawa na ile kitu tunasema hofu ya toka ndani, inferiority complex. Na hiyo inategemea na yale mazingira ambayo yule mume amemjengea vipi. Kwa sababu kama mume au mke ukakaa na watoto ukaweka ile misingi, huyu ni mama, huyu ni baba, sidhani. Kwa sababu tunasema sisi watoto wengi tunachukulia kwa baba au kwa mama, tunajifunza kupitia wazazi. Kwa hiyo mimi nikishaamba huyu ni mama yangu na baba naye akawa na msimamo na mama, lazima itasonga. Sasa ikija upande mmoja unalega, either baba anaweka matabaka au mama anaweka matabaka, lazima isumbue.
Lakini Hope hapo hapo, mimi nakumbuka hivi majuzi walifanya tafiti chuo cha Enugu pale Nigeria, wakasema kwamba kuna mtazamo ambao waligundua kwamba wanajamii wengi ndio wanatengeneza huu mtazamo ambao tunautafsiri sisi hapa kwamba mama wa kambo ni mama ambaye anampa mazingira magumu mtoto ambaye sio wa kwake.
Ndio. Ndio.
Labda unadhani kwa sababu gani inakuwa hivi? Hapo hapo kabla sijakwenda kwa yaani kwamba ni mtazamo ambao tayari upo katika jamii kwamba
Mimi naona pia na kwenye familia, kwa sababu mnaweza mkaanza vizuri sana na wale watoto, lakini hawa ndugu wanaotuzunguka asilimia kubwa nao wanachangia. Atakuja shangazi atamwambia huyu, alafu pia yule mtoto inategemea kule alikotoka, yaani amepewa mtazamo gani. Mwingine anaambiwa kabisa kwamba huyu sasa unaenda kupambana, kwa hiyo nenda kapambane,
unaenda huko sasa, Anafundwa
Jipange.
jipange.
mtoto.
Yes. Sasa ule mtoto tayari akija kwako anakuja na negative. Sasa ukitaka kumrudisha umweke sawa, hapo ndio shida inapoanza.
Shukrani Hope.
Haya, Anthony Luvanda, kwa uzoefu wako katika jamii ambayo unaizunguka unaishi nayo, unadhani kati ya baba wa kambo na mama wa kambo, tuweke hivyo, nani ambaye huwa anakuwa na ukorofi kwenye malezi anapoachiwa watoto au anapokuta watoto kwenye familia?
Watoto kuwakuta vipi? Kwa kuletewa
Kwa mfano baba amemuoa mwanamke ambaye ana watoto na mama ambaye ameolewa na mwanaume ambaye tayari ana watoto.
Aha.
Unadhani hasa hapa katika uzoefu wako nani ambaye anakuwa mkorofi zaidi kwenye malezi kati ya mama wa kambo na baba wa kambo, nani mkorofi zaidi ambaye analalamikiwa zaidi na jamii?
Ndio. Figisu figisu. Of course jamii kwanza kwenye figisu, figisu ni hulka ya mtu. Na hiyo hulka huwa inapelekea sasa mtu, unajua tuna uwezo tofauti wa si Kiswahili chako wanasemaje, ukireact au kulipokea jambo. Tunatofautiana kabisa. Sasa tukija, kuna swali moja Wilberforce alilizungumza hapo, alichomekea kwamba linahusiana na hilo hilo kwamba nani anakuwa na figisu hapo katikati na kwa nini mama analaumiwa. Wengi utafiti kama walivyosema wa Nigeria, wakina mama wanaonekana kwamba ndio wanalaumiwa zaidi hata hapa Tanzania.
Hata hapa Tanzania inaonekana hivyo.
Lakini ni kwa sababu ya utamaduni tulionao. Sehemu kubwa ya malezi yanafanywa na mama nyumbani. Mtoto anatumia muda mrefu sana na mama kuliko na baba.
Na ndio maana wanasema ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha taifa zima, jamii nzima.
Jamii nzima.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya muda tunaotumia. Sasa mama kama na yeye uwezo wake wa kuhandle mambo ni mdogo na mtazamo wake pia, lazima watoto watapata shida. Lakini kingine ni kwamba kwa nini mzazi aweze kuwa mkorofi? Ni kwa sababu kwanza hajui thamani ya huyu mtoto. Anafikiri kwamba mtoto kwa sababu sio wa damu yangu then hana thamani. Aliye wa damu yangu ndiye mwenye thamani. Hilo ni kosa. Lakini cha pili ni uchoyo, kwamba hiki ni cha kwangu, hiki ni ubinafsi, kimetokana na damu yangu, kwa hivyo hichi lazima kiwekwe hivi, kifanywe hivi. Umenunua nguo huku naenda mbili, huku zinaenda nne. Kwa sababu unajua sasa huku ni kwangu. Lakini ni kwa sababu ya kukosa mtazamo ulio sahihi katika kulea jamii. Lakini kingine, wababa pia tunakuwaga na moto kidogo, kwa sababu unaangalia hivi, hili dume nikilisomesha ambao sio la kwangu, hili baadaye litakuja kunithamini mimi.
Ambalo sio la kwangu sasa.
Kwa hiyo unashangaa watoto wako unawapeleka international, hili dume la ajabu ajabu unalipeleka, au binti unampeleka shule ya kawaida.
Lakini Luvanda, wewe wakati uko kwenye mahusiano na yule mwanamke kabla hujamuoa, au mimi Bahati niko na mahusiano na yule mwanaume kabla hajanioa, mimi nakuwa najua kabisa Ngoto ana watoto labda wawili, nakuwa nimekubali, naolewa naye, najua ninakoenda ninakuta watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa nini sasa ninapofika pale naanza kuwabadilikia wale watoto?
Na hilo ndio maana nasema tunatofautiana uwezo wa kuhandle mambo. Na ningoja nikwambie kitu kimoja. Kijamii ni rahisi zaidi kwa mwanamke kumpokea mwanaume aliye na watoto.
Yes.
Lakini ni ngumu kijamii.
Hebu rudia.
Ni rahisi sana. Kwa mfano, natoa mfano tu. Kwa mfano mimi nina watoto wawili. Nimekuja kwako, nataka uwe mke wangu. Nikamwambia bwana, Bahati, mimi katika pita pita zangu na watoto wangu wawili. Lakini sababu ushanipenda, nimesema ni rahisi kunipokea.
Kwa mwanamke ni rahisi kumpokea mwanaume mwenye
Ni rahisi. Ehe.
Lakini sekeseke linaanzia huko ndani.
watoto.
Ila ni ngumu sana kwa mwanaume. Nitakuja hapo. Ni ngumu sana kwa mwanaume akishasikia Bahati ana watoto wawili. Huyu bwana mimi nitampeleka wapi? Ana watoto wawili. Hii itakuwa ngumu sana. Kwa hata naweza kukubali sawa, ndio tunakuja sasa, nishakukubali kishingo upande.
Lakini kishingo upande.
Na hata nitakapoanza kutoa huduma, nitasema hawa sio wa damu yangu. Sasa hiyo ni akili ndogo tu ambayo lazima inamtakiwa mtu awe na akili kubwa kuweza kuaccommodate wote. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Malezi ni swala zima la moyo.
Kweli.
Itoke ndani.
Itoke ndani. Kwa sababu ni swala la upendo. Upendo ndio unasababisha malezi. Familia zetu tunafahamu za Kiafrika. Mimi nimeishi kwa babangu na mamangu. Babangu amelea watoto ambao hata hakuwazaa. Wengi kweli. Na mpaka sisi ambao kweli tumezaliwa kwenye familia unakuta tunapata shida. Kwa unakuta nguo mnunuliwi kwa sababu baba labda anatoa hela nyingi kwenye chakula peke yake. Kwa mnaambiwa Christmas hii tutakula tu pilau ila nguo mpya hamna. Na mtoto majukumu mengi ya sio watoto wake, lakini kwa sababu ya upendo alionao.
Majukumu mengi ya watu wengine ambao sio watoto wake.
Sasa ndio maana nilisema tangu mwanzo swala ni mtu binafsi. Kama huyu mtu hana upendo, hata kuja kumpokea Bahati na watoto wake wawili itakuwa ni shughuli. Na nitaanza kuona kwamba ni ile sasa unapokosekana upendo kuna swala zima la ubinafsi.
Naam.
Yes.
Kwa hiyo nitaanza kuona kwamba sio watoto wangu mimi. Lakini ukishamuoa Bahati maana yake unasema ukipenda boga upende na ua lake.
Pena ua lake. Lakini Luvanda hapo mimi nakumbuka pia mimi napenda sana kwenda na tafiti.
Ndio.
Lile jarida la Parents la malezi la nchini Marekani lilisema kwamba wakabaini kwamba mama wengi wa mama hawa wa kambo wanajaribu kutengeneza mpaka, wanaweka yani kuna mpaka pale, yani anamtengenezea mtoto mpaka asikutane na baba yake.
Ndio. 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 Ndio.
Yani namna kwamba haruhusu mazingira moja kwa moja mtoto kuwasiliana na baba yake. Kuna hii namna ambayo kwamba wamejengewa kwamba pengine akiruhusu ile kuna vitu pale, au pengine baba akipata muda kukaa na mtoto wake akamsikiliza, inakuwaje hapa baba 1 2 3, pengine baba atakuwa na mapenzi makubwa kule kuliko kwa hawa watoto wake wengine ambao amepata na huyu mama mwingine.
Anajua atasemewa.
Kwa hiyo kuna changamoto namna hii. Labda unadhani kwa sababu gani wakina mama wanakuwa na hii, tuseme kwa Kiingereza wanasema inferior,
Inferiority complex.
Kwa nini hii hali inakuwa inajitokeza? Kwa nini asiruhusu kwamba huyu ni kijana wake pia asizungumze na babake?
Ni hofu. Hofu na hofu inakuja kwa kila mtu. Ila jinsi tunavyoikabiliana pia ni tofauti. Kwamba unajua, na hofu inatokana na taarifa pia ulizonazo. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa na mtoto ndani ya nyumba, unampenda kawaida, hamna tatizo, lakini ni kwa sababu taarifa ulizonazo, huyo ni mtoto wako. Leo akatokea majibu ya DNA Kwamba huyu mtoto
Negative.
Sio wa kwako.
Na ulishajijenga kama ni kwako.
sio wa kwako. Yani tayari ulishajiwekea taarifa ulionayo, mtoto ni wa kwangu na nini. Na kuna mtu mmoja akatoa kichekesho juzi juzi hapa akasema, ukiona umelipia school fees alafu mama anakushukuru sana, hii anakushukuru kweli, basi hapo inabidi uanze kujiuliza, maana wajibu wako lakini anashukuru mama, anaenda mpaka mama, baba, asante asante kweli umemlipia.
Kweli kweli. Kwa nini ashukuriwe hivi huyu?
Sasa hapo uwe ehe.
Kuna jambo.
Kwa hiyo ni swala la taarifa. Taarifa ndio inaweza kaleta hofu. Sasa taarifa kama taarifa ni neutral, ila jinsi pia tunavyo handle zile taarifa ndio shughuli. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtoto unamhudumia hauna shida, lakini kwa sababu majibu ya DNA yametoka na kusema kwamba huyu mtoto unayemhudumia sio wa damu yako, then kwa sababu taarifa mpya imeingia na uwezo wako wa kureact ni mdogo, unasema bwana, mimi sasa hivi siwezi kutoa huduma. Kwa wakati mwingine wazazi pia wanaogopa kumwachilia mtoto apate taarifa kwa sababu hawajui yule mtoto atazipokeaje zile taarifa.
Mimi nina swali kwa Hope Bahati.
Na pia na mimi nina swali, nafikiri nianze mimi la kwangu. Hope, mtoto mwenyewe anatakiwa amchukuliaje mzazi wake wa kambo? Kwa sababu tusizungumze tu kwa wazazi wa kambo peke yao, lakini pia wakati mwingine tunasikia kesi tofauti tofauti za watoto nao kuwachukia. Inawezekana mzazi wa kambo anajitahidi kadri ya kufanya wema ambao unaujua wema, lakini mtoto bado hakubali.
Lakini bado hauonekani.
Mtoto naye anatakiwa aishi vipi na mzazi wake wa kambo, kama ni baba au kama ni mama?
Tukiangalia kwa mtoto, tayari kama ni mama anachukua ile nafasi ya mama, japo sio ambao sio tunasema biological mother. Lazima utambue kwanza, ukishatambua huyu ni baba, lazima ujue huyu ni mama. Kwa sababu kama unavyosema kuna wakati mwingine inawekwa kama mipaka ya kufikia. Anaye deal na watoto muda mwingi ni mama. Karibia masaa 10 ni mama. Baba ni wachache sana na wengine hata huwa hawaonekani nyumbani. Anaweza kaondoka saa 11, labda anarudi saa 6 usiku, watoto wamelala, labda anaweza kupata tu weekend.
Saa 6 usiku.
Kwa ule muda mwingi anayedili. Kwa hiyo mtoto kama mtoto, mimi nafikiri ni lazima mtoto akujali kama mama. Mimi na mifano hai. Bahati na mimi hiyo kitu imeshanitokea. Na mimi ni step mother in one way or another way.
Tutatupa experience yako na wewe ulikuwa unawaleaje watoto?
Kwa experience. Kwa hiyo kwanza mtoto mpende na yeye mjengee yale mazingira ya upendo. Unajua watoto wanajifunza. Jiulize kwa nini kuna mtu anabeba mtoto anacheka, lakini kwa nini mwingine akimbeba analia? Au kwa nini unamuona mtoto ukifika sehemu mtoto ana hofu, lakini kwa nini unafika sehemu nyingine mtoto amerelax?
Mtoto kama mtoto.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyomhandle mtoto ndio majibu yake yatakuja. Kwa hiyo mimi naona mtoto kama mtoto lazima ajue huyu ni baba kama baba, huyu ni mama kama mama, kwa sababu bado anachukua nafasi kubwa ya malezi katika maisha yako. Atajua utakula, kwa sababu sijui labda kuna wengine wanapika tofauti, inawezekana. Lakini kuna nyumba nyingine nitakachokula mimi hicho hicho, na wakati mwingine mimi naweza nisile nikasema huyu kwa sababu bado ni mtoto, mimi nishakuwa nini nahitaji, yani mwili umeshatosheka. Huyu mtoto utajinyima. Sisi mama tunapenda kuvaa kufanya, lakini nafika wakati wewe ukiwa una hofu ya Mungu pia unajiuliza, hivi ninunue hii nguo ya shilingi 80,000, halafu yule mtoto hata kama baba hawezi hajakupa, wakati mwingine unaitoa ile unaipeleka kwa yule mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto ili arudishe shukrani kwa huyu mama, lazima umheshimu yule mama. Japo changamoto zipo, haziwezi zikakosekana, lakini yule ni mama kama mama.
Lakini unajua mama mengine hapa kabla tulikuwa kwenye jumba ya kijamii Hope, watu wamekuwa wakishuhudia pengine mama zao, hata watoto wa kijirani tukija nyumbani pale kucheza, basi wewe utapewa vipande vitatu pale vya nyama, afu au wengine wataambiwa bana, kwanza hizo unapewa kwako uende, afu bado unaambiwa bana, sasa hawa watamalizana huku. Yaani huu mtazamo na katika jamii yetu upo muda mbali sana hawa wazazi wa kambo.
Unajua hiyo kitu ipo, ndo tunarudi kule kule, ni uchoyo na ubinafsi. Ukishakuwa mchoyo au mbinafsi, hauwezi, yani tayari ile kitu iko ndani. Yani hauwezi ukaifeki. Itafika wakati utaionyesha tu.
Ni kweli.
Sasa utakuta sasa bahati mbaya sana umkute yule mama ndio wa kambo, alafu hii kitu sasa ikawa imeshamuingia.
Lazima hiyo kitu itatokea. Kwa hiyo yule mtoto lazima tu atakuja na negative kwako.
Afu Mungu na Mungu alivyo ajabu, basi watoto wale inavyosemekana wanafanikiwa kweli yani.
Wanakuwaga wazuri sana na wanafanikiwa sana.
Sana.
Wale ambao walikuwa wanawapa vipande vitatu vya nyama vinne wanakuwa wanadunda.
Watu wanachokisema, mtu anaye kunyanyasa anakufundisha na anakuongoza njia.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine usichukie. Wakati mwingine mtu anakunyanyasa hata kama ni ofisini, yani anakupa njia wewe akili yako ifanye kazi zaidi.
Twende sasa tukatazame watazamaji wetu wengi sana ambao wanatufuatilia wametujibu ama wamechangia kupitia mitandao ya kijamii hususan Facebook kuhusiana na hili ambalo tunajadili hapa kupitia meza huru la wazazi wa kambo. Nikianza na Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, yeye anasema kwamba kutokea Dodoma area D pale, anasema nadhani ni moyo tu wa baba wa kambo ama mama wa kambo husika. Ni wachache sana wenye kuguswa na kuonyesha upendo kwa mtoto mwenzie. Wengine wanaonyesha upendo pale baba ama mama na mtoto anapokuwepo naye kwa wakati huo. Akitoka tu manyanyaso yanafanyika kwa mtoto kama kawaida. Wazazi tuwe karibu na kutenga muda na watoto wetu tuliokuwa nao. Frank Musa anasema kutokea Mbeya, anasema wazazi wa kambo hawana uchungu, ndio tatizo la kutokuwa na upendo, yaani damu sio nzito na wala haumii. Tabia hii ni mbaya sana kwa kweli. Mtoto ni mtoto, haijalishi ni wanani, wote ni neema ya Mungu. Wazazi wa kambo mbadilike, si vyema, hayo ni mateso sana. Haya, anasema Omari huyo Rodriguez anasema roho mbaya ni hulka ya mtu mwenyewe, ila kwa wazazi wa kambo ndio wanaongoza kwa kuwa na roho ngumu zaidi. Hawajui kuwa nao watakufa na watoto wao watalelewa na wazazi wengine, ila roho mbaya na mwisho wake hapa duniani hatuna makazi ya kudumu. Josma Mfikwa anasema nashukuru kwanza sijalelewa na mzazi wa kambo, ila wengi wao ni roho mbaya tu na ushenzi kutoka kwenye moyo wao, na mimi hata nikiwa na mke akinyanyasa mtoto wangu wa nje, na mimi tutagawana majengo ya serikali au ardhi ya serikali. Kaandika hivyo. David Lekoe wa Bayakati Mtera kule Dodoma anasema hapa baadhi ya watoto wa kambo wanakuwa hawana nidhamu kwa mama zao wa kambo, ndio chanzo cha kuwapelekea kuanza kunyanyaswa. Hakuna Msome anasema kutokea Uyole Mbeya, binafsi ninaamini kwamba wazazi wa kambo wanajitambua, hawanyanyasi watoto, ila pia ikumbuke kuna baadhi ya watoto wa kambo wanatumia mianya ya wazazi wa kambo kama njia ya kuwadharau na hata kupelekea manyanyaso ama kujionyesha wananyanyaswa, kumbe sivyo. Samuel Kapinga anasema sio wote jamani, mimi nimeishi na mama wa kambo tangu nikiwa na miaka 2, hajawahi kuninyanyasa hata siku moja. Amenitunza kama mtoto wake wa kuzaliwa hadi leo, namshukuru Mungu hapa nilipofikia. Na nikienda likizo nyumbani huwa siendi kwa mamangu mzazi, nafikia kwa yule mama aliyenilea na nampenda balaa. Mungu awazidishie maisha marefu ya amani na ya amani mama zangu wote nawapenda. Kaandika hivyo. Fadhili Kitinusa anasema yeye ni dereva bajaji 534 wa Nzoe kule Mbeya. Wengi hofu ya Mungu imewatoka na kubaki kama wakijiongoza wao, ndio maana hawathamini mtoto mwingine. Yuda Alphonse anasema wa Nyaruyeye Geita, wanaonyanyasa hasa ni kina mama, endapo atakukuta na mtoto atapata tabu sana. Peter Chikoti anasema roho mbaya au kuwa na upendo ni tabia ya mtu. Nikirudi kwenye mada, baadhi ya wazazi wa kambo kunyanyasa watoto wa wenzao, hii inatokana na tabia ya mtoto mwenyewe au ya mzazi wa kambo. Asia Ngulu anasema huwa sijui, ukishakuwa mzazi wa kambo shetani anakuingizia ukatili gani, au ni mtu mwenyewe na tabia yake, yaani hata sielewi. Kaandika Asia Ngulu huyo. Deus Munda anasema wa Ilabiro Katanga Kakonko kule, ila nipo Geita. Hiyo inasababishwa na malezi ya hao wamama waliopitia kwa wazazi wao, pia husababishwa na makundi ya wamama au wababa wengine, pengine walipata tabu kweli kweli na wao wanalipizia. Kaandika. Haya, tumwangalie si wajibu Kipalai anasema mimi naona kutokana na roho ya mtu, kwani wengi wao wanapenda sana kula, ndicho kinachowasumbua sana, ila wabadilike. Haya maisha tu, na tunapita leo tupo, kesho hatupo. Tutakutana huko mbele. Felista Michael, mzazi wa kambo huwa hana upendo wa dhati kama mama au baba watavyomlea mtoto wao, na asilimia kubwa hutokana na uwivu na uchu wa mali, kwa kuhisi labda yule mtoto wa kambo atapendwa sana na mme au mke, hivyo kwa mwanamke atampenda mtoto endapo mme yupo karibu na karibu naye, ikitokana tu inakuwa ndivyo sivyo, japo kuna baadhi wanajaribu kuwapenda watoto wa kambo kama watoto wao wa damu. Jamani, hapo ukiangalia mapenzi lazima yawe na utofauti, maana pale ni kama damu maji vimechanganywa pamoja. Bwana, kwa uchache tumemaliza kutoka Facebook.
Tukitazama maoni ya kwenye mitandao ya kijamii, nikija kwa Anthony Luvanda, kuna mmoja amesema watoto nao
Ndio. Wanachangia
kumdharau, akishajua kwamba huyu sio mama yangu, sio baba yangu, anamdharau.
mzazi.
Tuanze na hilo. Hili unalizungumziaje? La mtoto mwenyewe tu kwamba anajua sio mama yangu, sio baba yangu, utanifanya nini? Yani kama kudharau. Hili unalizungumziaje?
Kwanza ni malezi. Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na sasa na hii inatokana na, kwa mfano mtoto ameingia ndani ya nyumba. Kwa mfano, nitarudia tena kwenye mfano wetu ule ule. Mimi na wewe tumeoana. Ulishaniambia kwamba una mtoto, lakini nasema hamna shida, waambie kwa bibi yake huko. Sasa basi ngoja tujiweke stable kwanza, alafu tutamchukua.
Tutamchukua.
Sasa mtoto anaingia ndani ya nyumba, anaanza kuleta malezi ya bibi. Unamwambia zima taa, kalale, zima TV, kalale. Anasema mbona kwa bibi nilikuwa naangalia mpaka nasinzia kwenye kochi. Baadaye anaenda anaambiwa, kwanza huyu pia anakuja kujua kama huyu sio babake, au alivyokuwa kwa bibi yake babake alikuwa anakuja. Sasa tumesema tunamchukua tunamweka hapa. Mimi kama baba sasa wa kambo naanza kuleta misimamo ya kama baba mwenye familia kwamba bwana, mimi tumepika maharage, ndio chakula ambacho nakiafodi, lazima tukae tule. Wewe unaweza kuanza kutoa amri kwamba sasa hivi tule samaki. Mi mbona kwa bibi nilikuwa nakula samaki? Na kule kweli akisema kwamba akiona amefika mezani chakula silikuwa nani maharage, akisema samaki analetewa samaki. Unajua tena wa bibi. Kwa akija kwangu mimi akianza kuleta zile tabia, nikianza kumgombeza kilichopikwa,
Kwamba utakula kilichopikwa.
Manyanyaso.
manyanyaso, yeye akili yake kama ataleta akili ya kibibi kule, tutaanza kuonekana kwamba mtoto ataanza kusema huyu kwa sababu sio babangu ndio maana anifanyia hivi, mbona mimi kwa bibi kule nilikuwa nikigoma na mambo yanaenda sawa.
Hajui kama ile tabia ya kugoma pia sio nzuri, sio nidhamu.
Sio nzuri. Kwa hiyo basically ni swala la malezi. Lakini pia tugundue kwamba kuna watoto ambao hata kama utawalea vizuri bado watakuwa na kiburi. Yaani wapogo watoto wa namna hiyo. Sijui tunasema katika dini unaweza kusema kuna maruhani fulani yameingia hapo katikati. Kwa sababu unaweza kukuta labda mtu ni mchungaji au shehe, anamlea mtoto wake dini, anamwambia nenda madrasa, anamwambia aende kanisani, lakini mtoto yule ni mtukutu. Sio tu kwamba pamoja kwamba ni babake, anajua sasa ni babake, lakini hasikii. Sasa wanasema katika msahafu, hususan katika Biblia, wanasema katika moyo wa binadamu hususan mtoto kuna ujinga, ila fimbo ndio itakaoondoa. Kwa hiyo hapo ni swala la kimalezi. Mtoto kumchukia na kumdharau baba yake au mama yake, aidha wa kambo au sio wa kambo, ni swala zima la malezi, lakini pia tabia binafsi ya mtoto.
Dada Hope, kuna mmoja alizungumza anasema ukishakuwa mzazi wa kambo, kama ni baba wa kambo au ni mama wa kambo, kunakuwa kama shetani anakupitia hivi.
Yaani huelewi hata anatoka wapi ile hali.
Yani manyanyaso yanakuja tu popote yanapotokea hujui, yanakuja, unaanza kuwanyanyasa wale watoto. Hili na wewe unalizungumzaje la kwenye maoni ya mwananchi?
Yeah, okay, sawa. Mimi hilo ni mnarudi pale pale niliposema hofu ya Mungu. Ukisha kuwa huna hofu ya Mungu, huwezi hata kufikiria mara mbili. Kwa sababu kabla hujatenda kitu wanasema lazima uwe una second thought. Nafanya hivi kwa huyu. Je, mimi kesho nikapata hata ajali, naweza nikatoka hapa siombei. Unafika miguu inakatika. Huna uwezo. Kuna wakati unaweza mtu anaumwa hata anapoteza fahamu, ICU. Tayari pale kwenye familia kuna matabaka ulishaweka. Utakuta na wewe labda uliyekuwa ni mama wa kambo ndio wadogo, wale wengine ndio wakubwa. Sasa unategemea nini? Kwa hiyo hofu ya Mungu. Yaani ukikosa hofu ya Mungu kwa kweli unaweza ukafanya chochote. Na huwezi hata ukajirudi. Maana kuna wakati hata kama utaanza kufanya, kuna wakati unajua binadamu pia kuna wakati tunafikiria. Unaweza ukakata mtoto, unaweza ukamchapa mtoto anavolia sana. Baadaye kuna ile hali inarudi labda ya umama. Unaanza kujisikia hata vibaya, utambembeleza. Kwa hiyo na hiyo inawezekana. Ukishakuwa huna hofu ya Mungu, yani hiyo kwa kweli hamna mjadala.
Kuna jambo lingine Profesa Ngoto, ngoja nimtupie Anthony Luvanda.
Hasa kwa sisi wanawake, unaweza ukakuta umeolewa na mtu mzima ambaye umekuta watoto, wakati mwingine mi bahati wamenizidi wakubwa, nakuta watoto kama kina Wilberforce Ngoto.
Ndio.
Lakini kina mama pia kwani mnakubali?
Ni mapenzi. Mapenzi.
Lakini hapo hiyo swali sawa utamaliza, lakini hapo hapo pia Luvanda nafikiri pia utanisaidia.
Tuachane na hiyo, hatuko kwenye mapenzi.
Anajenga point.
Hiyo ni mapenzi. Mimi sinatokea Luvanda.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi umri wangu mdogo lakini naolewa na mtu mzima. Nimempenda kwa sababu mapenzi hayatazami umri Luvanda.
Ni kweli, ni kweli.
Nimempenda mtu mzima.
Kidhati kabisa.
Nimempenda mtu mzima. Ana watoto wakubwa wamenizidi, labda kama kuna Wilberforce Ngoto. Mwingine anaolewa na mtu ambaye ana watoto kama wewe. Wale watoto niishi nao vipi? Kwa sababu tayari wamenizidi umri.
Na mtasalimianaje hapo?
Niishi nao vipi? Niende nao sambamba. Tusilete ile umama wa kambo, kwa sababu umama wa kambo alafu mdogo walete dharau na vitu kama hivyo. Huyu mtu aishi nao vipi hawa watoto?
Kwanza kuna pande mbili. Kuna pande za watoto wana wajibu wa kumheshimu mama aliyeingia. Lakini pia kuna pande wa mama jinsi anavyojihendo kwenda kwa watoto. Kwa hiyo hii ni njia mbili. Sasa kila mmoja ana jukumu lake. Kwa mfano, watoto ni lazima watambue kwamba huyu mama tuliye naye tusimwangalie umri wake, tumwangalie baba. Kwa sababu huyu mama ndio kioo cha baba, ndio kila kitu cha baba.
Ndio kila kitu cha baba.
Yaani haya ni maamuzi ya baba. Kwa hiyo unapoanza kudharau, maana yake unadharau maamuzi ya baba.
Ndio maana yake.
Ehe. Kwa hiyo lazima watoto mfike mahali muwe na heshima. Na hii pia ni matokeo, tunasema tabia ni matokeo ya malezi. Kwa kama watoto wamefundishwa kudharau tu, kusema chochote anachosema mama, hata ukiingia pale wewe ni mkubwa kuliko baba, bado utadharauliwa. Lakini kama watoto wamefundishwa katika maadili mema, bado watakuheshimu. Ila ipo changamoto kweli ya watoto unapoingia kwenye familia, baba mkubwa, mama mdogo, na watoto ni wakubwa kuliko mama. Changamoto ipo ya kudharauliwa. Sasa kuna namna moja. Narudi upande wa mama sasa. Mama ni lazima naye afike mahali aweze kufanya vitu vya msingi kwanza vya kuepusha kudharauliwa. Kuna vitu ambavyo mama kama mama unaweza kuvifanya, watoto wakaona this is bullshit, au huu ni ujinga tu, hii ni takataka, baba kaleta kitu gani hiki?
Baba kaleta nini ndani?
Lakini binti uko pale unajiheshimu, unawaheshimu watoto, kama hauna ubaguzi wowote, hujiinvolve sana, hujishirikishi na wao. Maana pia wakati mwingine tunajisahau, unakuta wote mnakaa pale sebeni, basi mazungumzo ya umbea ule ule wa huku unauleta na huku, watoto wanaanza kudharau sasa bwana. Lakini ukianza nawe kuvaa zile
Mama.
vazi la umama kwamba sasa mimi hapa ni mama, baba unaona kabisa 55. Vitu vya mzee wa 55 na yenyewe kuna mambo yake inabidi uwe naye. Maana mzee wa 55 naye kuna vyakula pale, kuna vitu atakavyoangalia kwenye televisheni, ana diet
Ana diet yake pale mzee.
Unajua Luvanda, watu wanaona kama tunafanya masahara, lakini unakubaliana na mimi kwamba inawezekana mtu akaolewa na miaka labda 30 akaolewa na mtu
yake, mitoko.
Kwani tumepinga?
60.
Mimi sijapinga hilo Bahati.
Ni sawa kabisa.
Bahati naona mimi sijapinga.
Nalipo.
Hilo sijapinga, hilo sema labda hapo labda tu labda niulize.
Wewe ulikuwa unasema kwa nini
Lakini hapo hapo kwamba ni sahihi, unajua mahaba tena hayabagui, lakini sasa lakini ni kweli kidhati kabisa, hasa kwa kizazi hiki kweli mtu anaweza kabisa yuko willing kabisa kuwa na yule mtu, lakini hapo hapo mentality iliyopo katika vijana wengi ambao pengine mzee wao unakuta amepata jiko la umri wa wale vijana, inaonekana kama yule binti amekuja kuwapiga tu pale.
Ndio. Hayachagui. Ni kweli.
Kwamba ameshapiga mahesabu kama mzee 60 ngapi atoboi 70 mzee. Unaona? Yaani kuna mambo fulani ya namna hiyo.
Ndio maana nilisema mama anayeingia kwenye huo mji pia lazima aangalie jinsi gani anajiposition kwa wale watoto.
Kwa wale watoto.
Kwa sababu watoto ile miaka ya kwanza wanakuwa wanakusoma wewe. Kwa hiyo wanakuwa wanakusikiliza maongezi yako, tabia zako unavyofanya ya kiheshima, ume mdangaji tumekuja kupiga uondoke.
Ya kiheshima.
Kwa hiyo lazima maana
Mdangaji.
umefika tu hata mwezi hujaisha ushaanza kuulizia mafaili ya nani?
Shaanza kuulizia kadi za gari ziko wapi?
Hivi zile hivi kadi za gari zimewekaga wapi? Sasa huyu hebu shamba nimesikia mna mashamba maana hebu nenda kanionyeshe. Sasa huyu sasa ni mpigaji. Lakini hiyo pia ni muhimu sana.
Luvanda asante. Dada Hope. Kuna hili swala la tulizungumza kipindi tunaanza kabisa kipindi kwamba wewe umesha Bwana Luvanda akakufuata akakwambia bwana mimi nina watoto wawili huko katika ujana wangu nilipita nikapata hao. Lakini nihitaji kufanya mwanamke wa familia sasa. Nataka ni pengine tuishi pamoja mimi na wewe. Wewe kabisa muone mwako unajua kabisa mimi siwezi kuwa na mwanamume ambaye anakuwa na watoto. Lakini unakubali tu.
Pengine labda tuzungumze ni kiu ya ndoa ama ni nini ambayo inapelekea haya masuala. Wewe unakubali vipi na katu ajabu sasa hivi itakushinda, unaanza kuleta mambo ya ajabu kule ndani.
Matokeo yake ndio unaingia ndani mle unaanza kunyanyasa watoto.
Yaani umekubali tu kwamba namna gani uonekana na umeolewa au yani ni nini?
Hilo swali nadhani tuangalie kwa mtazamo positive na negative. Hiyo kweli kuna mwingine ile hali ya kutaka kuolewa hana mapendo kabisa, yaani moyoni hana mapenzi. Yeye anachotaka yeye afunge ndoa, kwa sababu kwa jamii yetu ilivyo, hasa kuna hii, samahani kusema hivi, mfumo dume tuseme. Yaani mwanaume anaweza kukaa muda mrefu asioe, lakini hata anathaminika, ni fine, afanye mambo, a play play na watoto wasichana.
Ni sawa tu.
Lakini kwa msichana jina linakuja tofauti, gumu kweli, hata kutamka wakati mwingine ngumu, unaona. Kwa hiyo mtu mwingine anaona ehe, unaona sasa
Mtu anakuuliza mpaka leo hujaolewa? Jamani, sasa tutajioa mwenyewe.
Mtanzania kwa anajua tarehe ya wewe kuolewa.
umeona. Sasa hicho mtu mwingine anaona Luvanda amekuja, mtu mwenyewe kabisa.
Nisafishe nyota anasema.
Popote mbali anafunika kombe.
Kwa yes, kwa cha kwanza hicho ana Sasa tayari pale tayari huyu mtu kichwani kwake ameshaona kwamba hathaminiki.
Na mimi nionekane nimeolewa. Na anakuambia nina watoto.
Kwanza huwa hathaminiki. Hata kama kwenye familia unaweza ukajikuta hata unachangia kitu, hajaolewa. Yaani ile heshima hata kama wewe ni dada inafanya nini?
Napotea.
Inapungua. Kwa hiyo sasa mtu hapo anasema ngoja afunika kombe mwanadamu
Apite.
Apite.
apite. Kingine mwingine naona pia na hii shule na elimu bado tuna ile yani mtazamo kwamba yani mwanamke labda usipoolewa
Yaani kama ni lazima wakati
yani ile thamani bado, ile thamani ya mwanamke kwenye jamii bado iko chini sana.
Usipoolewa incomplete bado.
Kwa hiyo inaonekana ili upate heshima, ili mimi nipate heshima hapa nilipo, niwe na mume.
Lazima uolewe.
Kwa hiyo ile tayari yani kwa hata ile elimu zetu bado tuna zile elimu za yani mtoto wa kike bila mwanaume, yani maisha sio sahihi.
Na ni kitu ambacho sio sahihi sana, lakini watu tu wametengeneza hiyo.
Sio sahihi. Alafu kitu kingine pia umaskini. Mwingine ana MC, najua watoto, unaangalia magari, unaangalia nini. Yaani ni ile dhama ya uvivu.
Kwa unaolewa tu, lakini ukifika huko ndio unaanza kunyanyasa sana watoto.
Kwamba kwa hiyo yani kwamba kuna mwingine anaweza kawa labda anaamini kwamba maisha yangu ya sasa hivi haya nikiolewa yataboreka zaidi.
Kwa sababu nimeshakuona una gari, una nyumba, lakini na maana hiyo moja hapo yani ni ule umaskini wa akili, yani fikra zile, fikra potofu kwamba ili yani mimi nisonge lazima kashakuja na watoto, mimi simpendi, huko itajulikana mbele ya safari.
Potelea mbali. Na wanasayansi wengi wanasayansi waliofanya tafiti za hivi karibuni imeonyesha kwamba wadada wengi ambao wanaolewa kwa zama hizi, wengi wao wanakuta 98% hawana mapenzi.
Ni kweli.
Kweli.
Na
Haya.
Eh?
Luvanda, nije kwako kwenye
Lakini alikuwa hajaongea kitu hapo. Umelikata.
Nilikuwa na support tu kwamba watu wanaolewa kwa sababu tofauti tofauti, na kwa sababu sasa hivi maisha magumu, na sio Tanzania tu, dunia
Ndio. Ni
Dunia nzima
nzima.
duniani.
Dunia nzima. Na watu, unajua zamani watu walikuwa wanachaguliwa mtu wa kuoa kuolewa.
kabisa.
Sasa hivi watu wanachagua wenyewe. Kwa hivyo na mtu akiwa anachagua mwenyewe anakuwa na shopping list yake, kwamba ana gari ndio, ana kazi ndio, ana watoto wangapi?
ana watoto.
Wawili. Lakini ana gari pale,
I don't.
Na hicho ndio kigezo cha kwanza, wanauza magari sana.
tutavumiliana. Kwa hiyo ile la watoto tutavumilia tu mbele. Ana nini tena?
Alafu akiingia ndio anaanza kuwatesa sasa.
Ndio yanaanza hayo maporomoko hayo.
Maporomoko. Kwa hiyo ziko sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea mtu akaolewa. Na hata unaposema katika huu utafiti ufanya kwamba watu wanaangalia vitu vya nje, ni kwa sababu hali imebadilika,
Ni kweli maisha.
Maisha.
maisha yamebadilika.
Haya, Luvanda, kuna jambo moja la watoto, adhabu kwa watoto wa kambo. Unaishi na mtoto ambaye umemkuta, umemfikia na amefanya makosa, wakati mwingine wao wanaona wakiadhibiwa ni manyanyaso. Pengine sasa kwa yule ambaye anakaa na mtoto wa kufikia, baba labda anakaa na mtoto wa kufikia amemkuta kwa mkewe, au mama amemkuta mtoto kwa mumewe, anapokosa muadhibu kinamna gani iwe katika usawa, kwa sababu inaonekana katika jamii kwamba mtoto akichapwa na mama wa kambo basi tayari anaonewa, hata kama amefanya kosa ambalo kweli lile kosa linastahili adhabu.
Linastahili. Nafikiri makosa mengi ambayo jamii tunafanya ni kuwa na mtazamo ambao tayari tumeujenga. Na hata ukiangalia mazungumzo yetu tangu tumeanza, tulianza kwanza kwa kukosoa neno kambo. Kwa sababu ni fikra ambayo imejengeka. Unaposema kambo tu, basi wakati wote kinatoka kitu kiovu. Kwa hiyo hata ukapiga kwa lengo zuri, wakambo huyo, ndio maana sababu sio haki ya kumzaa. Na zamani ilikuwa hivi, hata kama ni mama wa kambo anakuchapa, ni kweli anakuchapa, umekosea.
Hata wajirani.
Zamani Ulikuwa una uwezo, mimi mtoto wangu akosea, dadangu hapa anaweza kamchapa.
Mm.
Sasa hivi hata mwalimu anayemfundisha usikie mtoto wako kamchapa huko, unaweza ukaja juu.
Mm.
Kwa hiyo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana sasa hivi kwamba hata mwalimu anayemfundisha mtoto tu hawezi kumchapa mtoto wako. Sasa sembuse wewe mama wa kambo
Au baba wa kambo.
au baba wa kambo.
Mm.
Sasa tufanyaje kama ulivyosema? Mimi nafikiri kwanza mtoto kabla hujamchapa, mimi watoto wangu wote kabla sijawachapa lazima ni tuelewane kabisa kwamba hili umefanya kosa na hili kosa nitakuchapa. Sawa sawa. Tofauti na babangu. Mimi babangu ilikuwa yani kabla hujajitetea kwamba umekosea hujakosea ni tayari ushapigwa fimbo.
Mm. Au hujajua kosa lako rasmi ni nini, fimbo kwanza.
Unatandikwa tu kombe. Yaani unaweza ukapigwa kwa sababu ya kosa la mtu mwingine. Yaani mimi kuna siku tulikuwa tumeenda mahali Kariakoo. Kipindi hicho hizi supermarket ilikuwa hamna. Kariakoo. Sasa tuko Kariakoo kule, mtoto mmoja akawa anamsumbua sana mama yake. Yaani analialia tu ovyo, anapewa juisi anatupa, anapewa maandazi anatupa. Mamangu akaniita. Akaniambia, unamuona yule? Sasa ole wako uanze. Sasa mama, mbona nipiga mie tena hii kosa la yule? Lakini ole wako nifanyie kama yule uone nitakachokufanya. Unasikia wewe ni kibao. Kwa hiyo lazima mtoto kwanza umwambie ninakuchapa kwa sababu ya ABCD na nitakuchapa fimbo 4. Unamwandaa kisaikolojia. Na unamwambia bwana, hii swala la kama hakuna kulia hakuna kulia. Kwa hiyo unamvuta mtoto pale, unampa viboko 4 vya haja vinatosha.
Mm.
Hata yule mtoto kulia kwake hakutakuwa kwa randomly, hakutakuwa kwa ovyo. Kwa sababu unajua mtoto unapomchapa hajui idadi ya viboko vitaisha saa ngapi.
Mm.
Mm.
Yeye ili kiboko kiishe inabidi aongeze sauti zaidi ya kulia.
Mm.
Lakini akishajua kwamba hapa napigwa 4, hiki ni cha kwanza, cha pili, cha tatu, ataanza kulia cha 4 ametulia. Kwa hiyo ni hata jinsi wazazi ambavyo tunawatreat wale watoto, aidha kwa kuwachapa au kuwagombeza, especially unapokuwa mama wa kambo, baba wa kambo, ni lazima utumie mekanizmu ambayo haitaleta picha mbaya kwa jamii.
Mbaya.
Kwa mfano, kumpiga mtoto mbele ya watu. Ukishaona kuna watu na ni baba wa kambo, mama wa kambo, usipige. Kwa sababu wale tafsiri yao ni tofauti. Subiri wameondoka.
Sio wa kwake huyo.
Kwamba umempiga kwa sababu sio wa kwako.
Sio wa kwake. Waacha waondoke, mvute mtoto chumbani, funga mlango, have a conversation, tandika.
Mm.
Unaona kabisa hizi nikipiga 4 hizi hawezi kulia. Piga zile, lakini mmeelewana kabisa kwamba nimekupiga hizi 4 kwa sababu umeiba na usirudie tena. Amerudia tena, piga 4 hivyo hivyo. Lakini ile piga non stop tutaharibu.
Haya, tutarejea hapo, lakini kwa sasa mtazamaji, tuungane na mwenzetu Godfrey Monyo ambaye yuko Mwananyamala Minazini. Godfrey Monyo, karibu kutoka Mwananyamala.
Bahati Alex, imekupata mubashara kabisa kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo nimekuambia niko Mwananyamala Minazini hapa, ni katika eneo hili ambalo nitaongea na watu mbalimbali. Eneo hili watu wanafanya shughuli kama ambavyo unavyojua watu wa Mwananyamala nao ni watu ambao wanajishughulisha, na hiki ni kijiwe cha rafiki yangu ambaye naye anafanya shughuli zake katika eneo hili ambalo pia tutaongea na watu mbalimbali, na kama ukimwona kaka yuko hapo ana brush viatu. Kaka, mambo vipi?
Sawa, habari za leo.
Unaitwa nani jomba?
Naitwa Ramadhani Mohamed au kwa jina Chumvi Niga.
Chumvi, niambie mambo vipi?
Yeah. Salama ndugu.
Vipi unajua nini kuhusiana na mtoto wa kambo?
Mtoto wa kambo ni malezi tu, mlee na kumhudumia kanavyostahili. Ushafahamu eh? Ni hicho tu.
Kuna wengine wanasema mama wa kambo wanawatesa sana watoto wa kambo. Hiyo umesikia, ina ukweli kiasi gani?
Na hiyo inategemea nafsi ya mtu na moyo wake, hiyo mtoto wa mwenzake. Ushafahamu eh? Yeah.
Asante mtazamaji wa TV, ni matangazo moja kwa moja kama nilivyokuambia, niko katika eneo la Mwananyamala na tunaongea na watu mbalimbali ambao tutazungumza nao kupata mawazo tofauti. Hapo nakutana na kaka. Habari yako?
Habari saizi kwema?
Mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu Zuke.
Bwana, leo tunaongelea wazazi wa kambo, kwa maana ya baba au mama ambaye sio aliyekuzaa. Kwenye eneo hilo wewe unajua nini?
Mimi kwa neno hilo kwanza, mimi binafsi mimi nimelelewa na mama wa kambo makamu hayo yote unavyoona, kwa sababu nilikuwa na mzee na mama na kulikuwa na mama mwingine, walikuwa mama wawili. Kwenda na kwenda mzee akamwacha mamangu, bado tuko wadogo, tuko darasa la pili, tulikuwa tunalelewa na mama wa kambo. Lakini kipindi nacho nilikuwa naishi, nilikuwa najua ni mamangu mzazi kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi naye. Tunaisha ni kama mama alituzaa, yeye ana wanae baba kazaa, lakini unaweza kusema sisi wote mama yetu ndio yule. Mimi mpaka ilipita kipindi akija mama mzazi namkimbia.
Hawa mama kambo wanachukiwa na watoto baada, kweli ipo hiyo, mama kambo akaonekana mbaya baada mtoto kukua na kujua maana yule kama sio mama yangu, basi naye mtoto anaanza visa na mama kambo naye anamaliza. Lakini mama kambo ni mama kwa kifupi.
Ni kwa nini wanaanza visa kishajua uso mamake?
Si baada ya kukua wakubwa, wakishaanza kuelewa, wakishakuwa wakubwa, anaanza kuambiwa bwana wewe sio mama yako na watu majirani sasa. Na yeye sasa mtoto na akili zake zinavyomtuma, kashakuwa tena, huyu kumbe sio mama yangu. Alilelewa vizuri, anaanza mabadiliko ya hapa na pale. Sasa akishaanza mabadiliko yale, na mama naye ana roho, ni mtu mkubwa, ni binadamu, na yeye anaweza kuzipandikiza zile chuki. Na ndo mpaka pale mama kambo anaonekana sio mama, kutokana na watoto wenyewe.
Kwa hiyo wewe ukiwaambia mama kambo ni mama sio mama, utasema mama kambo ni mama.
Mama kambo ni mama. Kwa kifupi, mama kambo ni mama.
Asante mtazamaji wa ITV, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo la Mwananyamala na tutaendelea kuongea na kaka. Kaka, habari yako?
Ah, salama tu.
Mambo ni aje jomba?
Ah, fresh.
Mbona kama umekuwa mpole hivi nini eh?
Ah, hamna tatizo.
Usiwe mnyonge.
Eh, sawa.
Hebu niambie kwanza. Tunaongelea mama kambo na baba kambo. Wewe unazungumziaje hili?
Ah, mimi bwana, kwa sababu nasema mama kambo, kwa kweli naweza nikasema kuna baadhi ya wengine wanakuwa watu wazuri, lakini wengine kutokana na huka yake mwenyewe atakavyokuwa, yani kuna kutokana na huka yake, kutokana na mume wake atakavyoishi naye, atakavyokuwa. Kuna wengine wanakuwa kweli ni wazuri na wengine lakini wanakuwa sio wazuri.
Lakini tatizo nafikiri inaanza kwa nani? Kwa mtoto au kwa mzazi?
Tatizo nategemea kwanza na huyo mama kambo wenyewe, kwa sababu kunatokana na mzee kama ni kijana, wao vijana sasa hivi mama zetu hao wa kambo wengine nao unajua wanakuwa na tatizo ni tamaa sana yani. Utakuta kafika kashazaa naye labda kazaa naye nini mtoto mwingine anaanza kumnyanyasa. Kwa hiyo inakuwa inatokana na jinsi ilivyo hulka zao, lakini mimi nasema sio wote, lakini baadhi yao, lakini wakiwa vijana wa makambo ndio wanakuwa na matatizo, lakini wakiwa watu wazima kidogo wanakuwa na hekima yani.
Asante. Hapa nakutana na kaka mwingine. Kaka, habari yako?
Salama tu.
Mambo neje?
Mungu asaidie.
Hebu niambie, umemsikia hata kaka pale alivyozungumza na inaonekana saa nyingine mama kambo ni mzuri, saa nyingine sio. Hii wewe unaitazamaje?
Kwa kweli mama wa kambo hawa wapo kweli, wengine wazuri, wengine wabaya. Mimi mwenyewe nimelelewa na mama wa kambo, lakini mama wa kambo wengi wanakuwa na roho mbaya.
Lakini pia tumesikia kwamba watoto mkishagundua bana mama huyu ni mamangu wa kambo, ndio visa vinavyoanza. Hii unaitazamaje?
Hapana, kutokana na mama mwenyewe anavyomwendo mtoto, kwa sababu kama mama atakuwa na mapenzi na mtoto, kwa hiyo mtoto hawezi kubadilika. Lakini mama kutokana na yeye alikuwa anamfanyia roho mbaya, ndio maana mtoto naye anakuwa kuja kubadilika.
Lakini saa nyingine pia madingi nyie mnasema bana mimi nitakuwa wewe, nitakutunza vizuri hata kama una mtoto sio shida, lakini ukishamoa tu ule mama inaanza kuwa baba ndio tatizo. Hii unaionaje?
Baba anakuwa sio matatizo, mara nyingi wanakuwa matatizo yako kwa wanawake tu. Mababa hawana matatizo. Hata mababa wa kambo ni watu wazuri tu, hawana tofauti na hawana mambo ya kukorofishana korofishana.
Wewe ungependa mtoto wako alelewe na mama kambo?
Mimi sipendi mtoto wangu alelewe na mama wa kambo. Mimi mwenyewe mpaka leo nalea watoto wangu mwenyewe, nao nimeachiwa miaka wa pili nawalea mwenyewe.
Asante mtazamaji, ni matangazo moja kwa moja kutoka hapa Mwananyamala. Na hapa kaka, mambo vipi?
Poa.
Vipi?
Fresh.
Unatoka msikitini au vipi?
Ah, natoka msikitini.
Hebu niambie, unazungumzia nini mama kambo, baba kambo?
Mama kambo ni mzuri mbaya.
Ubaya ndio wake nini?
Mama kambo sometime, kwa sababu mimi nilikuwa na baba kambo. Babangu alivyokufa, mama akapata mume mwingine, umeona? Anaitwa Mzee Doviki, lakini alikuwa na roho mbaya, eti kama hujamwamkia au pengine umepitiliza tu hujamwamkia, basi anaanza kukusema bila sababu nini.
Wewe si mtoto, lazima usalimie au?
Ndio nasalimia, lakini sasa sometime unakuwa najisahau. Umeona?
Ingekuwa ni mzazi wako moja kwa moja ungesahau?
Nisingesahau, lakini vile vile na ningesahau vile vile.
Kwa hiyo ulikuwa unamletea dharau au?
Nilikuwa simletei dharau. Nilikuwa simletei dharau.
Bali ilikuwa nakuwaje?
Nilikuwa nikija pale namsalimia mama na namsalimia na yeye, kutoka hapo nakula chakula, kutoka hapo narudi nyumbani kwetu ambaye kwa baba huku Kagera. Mama alikuwa anaishi Mburahati na huyo mzee babangu wa kambo.
Kwa msho wako anampenda sana maza nini wako kujali?
Hivyo hivyo kwa sababu sometime yani alikuwa anampenda yule mtoto wa kike ambaye dada yangu Latifa, lakini mimi alikuwa anipende. Ah, huyo bwana si nini dume hilo linajitegemea si nini. Na mimi nilikuwa mdogo sio mkubwa sana. Kwa hiyo bwana mama kambo na baba kambo yani kuna tofauti, yani wametofautiana. Kuna mwingine unamkuta yuko pisi, mwingine unamkuta
Asante sana mtazamaji wa TV, ni matangazo moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Mwananyamala, na kama ambavyo nakuambia tumeongea na watu mbalimbali, lakini katika eneo hili ninajaribu kwenda sasa kuongea kidogo na kina mama. Nakutana na mama hapa. Mama vipi?
Safi.
Mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sakina.
Hebu Sakina niambie, unajua nini au unazungumziaje mama kambo na baba kambo?
Makambo anapoishi na mtoto anatakiwa awe na huduma nzuri wa mtoto, awe anamhudumia vizuri, awe na malezi bora, ajue jinsi gani ya kumwandaa mtoto, kumpeleka kama ni shule, kama ni wapi, asimnyanyase mtoto na wala asimsimange.
Lakini wakina mama nasikia nyinyi ndo mnanyanyasa sana watoto wa kambo.
Inategemea, lakini sio wote.
Na hivi kufanya hivyo kumnyanyasa mtoto watu ni jambo jema kweli?
Si jema.
Na unashauri watu wasifanye hivyo?
Kuna mwingine hamnyanyasi, anafunza. Na kuna mwingine ananyanyasa. Mwingine anafunza, mwingine ananyanyasa.
Sasa unatofautishaje kufunza na kunyanyasa?
Kunyanyasa aidha inawezekana ikawa ni masimango, na kufunza pale mtoto anapokuwa akakosea unapomkanya.
Asante mtazamaji wa TV, kama ambavyo nimekuambia tupo katika eneo hili la Mwananyamala na tunafanya ni matangazo moja kwa moja. Nipo na Idrisa Magomeni mpiga picha yangu, na hapo nakutana na mama. Mama, habari sasa?
Nzuri.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Msiba Nasoro.
Haya ni matangazo moja kwa moja na sasa unavyoongea Tanzania nzima na dunia nzima inakusikiliza. Tunataka utuambie unazungumziaje malezi ya wazazi wa kambo?
Malezi ya wazazi wa kambo ni kweli wananyanyasa watoto, haswa sisi akina mama. Una mapenzi na baba tu, lakini sio mtoto wake. Akiwepo ndo unajifanya mtoto unampenda, akitoka basi mtoto unafanya unavyojua wewe, utampiga, utamfunya, chakula utamkisia, umpi kipasavyo, hali akashiba mtoto. Yaani utafanya ili mradi tu yule mtoto utafanya kila njia mpaka pale kwenye ile nyumba, ikiwezekana aondoke arudi kwa mama yake alikokuwa.
Hivi unafanya kwa sababu gani? Wakati vitu hivyo vyote anafanya baba, baba anatoa hela kila. Kwa nini unaanza kumnyanyasa mtoto?
Mapenzi unataka saa nyingine kama wewe umezaa mtoto wako, unataka pale wewe na mtoto wako, hutaki mtoto wa mwenzio.
Ingekuwa ni mtoto wako anafanyiwa hivyo ungefurahi?
Huwezi kufurahi.
Unaambia nini wakina mama wenye tabia kama hizo?
Nawaambia kina mama wenzangu wenye tabia kama hizo tuache, sio vizuri. Mtoto ni mtoto. Hujui atakayekusaidia nani. Pengine wewe wako akusaidia, atakusaidia wa mwenzio.
Asante sana mtazamaji wa ITV, ni matangazo moja kwa moja hapo tumejaribu kuongea na mama, lakini hapo nakutana na bibi. Bibi, shikamoo.
Tosha. Ya zungumza yanatosha.
Bibi, niambie, si unaona wajukuu wengine wa kambo nao wananyanyasika nyanyasika, wewe unazungumziaje hili?
Au sio?
Unaitwa nani kwanza?
Mie naitwa Mwanaisha Rashidi.
Mwanaisha, hebu niambie unavyoona wajukuu wengine wa kambo wanavyonyanyasika.
Nyanyasika. Nyanyasika wajukuu wa kambo na kuwa we mama mwenyewe uko hoi, au sivyo? Sasa wewe kamchukua mwanawe kakaa naye pale, sasa wewe baba kambo unafanya nini? Kwa kumchukia mke. Mithali unapenda mke, yule mtoto unamchukia. Au sivyo? Sasa mimi nitakuwa na furaha kukaa pale pale. Mwanangu ananyanyasika, ngaunga lakini mimi tunakaa jikoni kupika. Mwanangu namnyanyasa pale, ndo navunja biashara mimi na yeye. Akatafute kwingine. Siwezi kumnyanyasa mwanangu kwa ajili nini? Nataka nini ndoa? Mapenzi huku na huku. Kwa baba na kwa mama. Unampenda mwanao na mimi nakupendea mwanangu. Lakini wewe mwanao mimi nampenda, wangu mimi unamchukia. Itakuja hiyo.
Sasa kwa nini unakuta anamchukia mtoto wa mwenzake wakati yeye?
Sije mwenye katika mawazo yake. Siwezi kumpenda mtoto wako kwangu mimi kwa mnyanyasa. Nakwambia bwana, hapa nafasi hamna tena, naondoka mimi.
Asante mtazamaji wa TV, nakutana na mama mwingine hapa. Mama, habari sasa hizi?
Poa, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Safi. Kipo changu sikikalia.
Nakiona shogangu. Niambie unaitwa nani?
Mimi Tatu Mbunda.
Hebu niambie unazungumziaje wazazi wa kambo hao?
Wazazi wa kambo bwana, yani tabia zao sio nzuri. Naweza nikasema kote kote. Inategemea. Mama anaweza akawa mbaya, baba akawa mzuri. Na mama anaweza akawa mzuri, baba akawa mbaya. Sasa sisi wanawake, haswa kwa sisi wanawake, sisi ndio chanzo kikubwa sana. Kwa hiyo kama mzazi wewe mwanamke ukiwa na roho nzuri, yani unachokitaka wewe ndio mume atakachofanya. Mimi mtoto wako simtaki, mimi siwezi nikamtaka mtoto wako. Wewe huwezi ukamtaka mtoto wangu. Umenielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo mimi hapa, wewe una mtoto na mimi na mtoto. Mimi nitafanya juu chini. Mimi mtoto wako nimchukie, na wewe baba lazima umchukie mtoto wako. Shinikizo linakuja kwangu mimi hapa. Na baba wengine na wenyewe vile vile wanakuwa na roho mbaya. Wanataka watoto wa nani watoto wao wenyewe, watoto wa kambo hawataki.
Na unakuta saa nyingine mtu amekuoa na una mtoto, si mshakubaliana kwamba mtatunza wote?
Si mapenzi yao tena. Na mimi nataka kula nifanyeje? Lazima nikukubalie, lakini naweza nisimtunze mtoto wako vile vile. Wewe ujue, wewe unashinda kazini, mimi nashinda nyumbani.
Wewe ushakumtunzaga mtoto wa kambo?
Mimi sinaona. Ni mambo ambayo yapo ndani ya familia na tunayaona vile vile.
Lakini vipi kufanya hivyo ni jambo jema au jambo baya?
Baya bwana.
Baya.
Inatakiwa tupende kote kote. Ukipenda boga upende na ua lake.
Asante mtazamaji wa TV, ni matangazo moja kwa moja kutoka katika eneo hili, na kama ambavyo unavyojua ni maeneo haya ambapo tumeweza kuongea na watu mbalimbali, tumepata mitizamo mbalimbali na tumeona namna gani ambavyo watu wanazungumzia jambo hili, na kitu cha msingi ambacho watu wamegusia ni mitizamo, namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanaelewa mambo na kuyafanyia kazi. Hapa nakutana na dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Mbona tena kama umenikimbia?
Teua Isa.
Hebu niambie unazungumziaje? Unaitwa kwanza nani jina lako?
Teua Isa.
Hebu niambie unazungumziaje wazazi wa kambo?
Wazazi wa kambo. Nazungumzia kama wazazi wa kambo. Wengine wanakuwa wananyanyasa mababa wengine wananyanyasa watoto na kuna wengine mamama wananyanyasa watoto.
Na ushaonaga wananyanyaswa nini au mnao umesikia tu?
Hamna, nishaonaga wananyanyasa watoto na kila kitu.
Unafanya hivyo sasa? Kwa nini wananyanyasa?
Wananyanyasa.
Anajibu mtazamaji wa TV, ni matangazo moja kwa moja kutoka Mwananyamala, na katika eneo hili nimekuwa na watu tofauti tofauti, ni mmoja wa tofauti tofauti, ni mmoja wa kina baba wametuambia mtizamo wao, lakini pia tumehoji wakina mama nao wametueleza namna gani ambavyo wanaelewa hivi vitu. Kutoka katika eneo hili nilikuwa nampiga picha yangu Idrisa Magomeni na mimi mwenyewe ndo Godfrey Monyo. Sasa narudisheni hapo studio wakina Bahati na Ngoto, muendelee na kipindi ambapo mnaendelea kujadili kuona namna gani ambavyo swala hili linakuwa na mtizamo wa kipekee. Kwako Bahati Alex.
Shukran sana Godfrey Monyo ambaye uko katika eneo la Mwananyamala Mianzini kwa kuzungumza na watu tofauti tofauti, lakini pia nawe mtazamaji tukwambie unaweza kuwasiliana nasi kama una maoni, una ushauri, una swali kuhusiana na wazazi wa kambo, kile ambacho tunakizungumza, unaweza ukatupigia katika 0767444701, 0767444701. Lakini tukupe tahadhari tu kwamba wakati tunatupigia basi punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikizana vizuri. Nilisema na ushuhuda wa kuishi na mzazi wa kulelewa na mzazi wa kufikia tangu wakati na miaka 3 kwa historia ambayo nimepewa. Wakati niko mdogo nilikuja kusimuliwa baadaye kwamba namna nilivyokuwa nampenda baba yangu wa kufikia, nadhani ilikuwa imetokana na yeye ambavyo alikuwa ananipenda wakati mimi niko mtoto, kiasi kwamba babangu mzazi marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema, wakati huo naambiwa alipokuwa anakuja kunisalimia nyumbani, yani nataka nimsalimie mtoto wangu Bahati, nilikuwa nakimbia najificha. Yani kwamba akija sasa yule ambaye ndo akaja akaoana na mamangu ambaye yuko mpaka sasa, ndo nafurahia, nacheka naye na nini, na mapenzi yao yaliendelea mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kwa sababu bado ndo mzazi wangu na ndo ananilea. Na kuna wakati kwa mahaba ambayo alikuwa nayo kwangu kama mtoto wake, alikuwa anasema natamani hata usingekuwa unaitwa Bahati Alex, yani ingeitwa jina lake yeye. Lakini ndo imetokea sasa, ndo hivyo, kwa sababu lazima upewe jina la baba yako mzazi. Kwa hiyo nataka niseme tu kuna baadhi ya wazazi ambao wanakubaliana na hali halisi. Alimfuata mama yangu akamkuta yuko na mimi, lakini alikubaliana na hiyo hali akampenda na wako pamoja mpaka leo hii.
Mimi nafikiri hapo Bahati ni tuseme kwamba ubaba au umama, aidha wa kambo au sio wa kambo, wa kuzaliwa, swala la ubaba ni malezi. Yaani sio kusema wewe ndio nakuzaa wewe. Swala Waswahili wanasema swala sio kuzaa, swala ni kulea.
Malezi.
Kwa hiyo ulikuwa na uwezo wa kumkimbia baba yako mzazi kwa sababu kimalezi sio Ehe, yani unajua, na uzuri ni kwamba wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Kabisa.
Wewe taarifa ulizokuwa nazo pale ni za ule upendo uliokuwa ukiupata kwa baba huyo.
kwa baba huyo,
Huyo mwingine ni stranger tu. Yaani unaona huyu mtu mwingine ndio wapi? Wewe taarifa ya damu unaijua wewe, mtoto haijui.
Yaani wewe anajuana na mama.
Anajua na mama.
Sawa sawa.
Lakini hapa mimi wewe sikujui.
Mahaba ya baba yalikuwa ya mtu mwingine.
Yes, na hiyo ni taarifa njema kwamba kwa hawa wanaoitwa wazazi wa kambo au wazazi walezi wana nafasi kubwa sana ya kukubalika kwa watoto wao au watoto wao wa kambo kama wataonyesha upendo wa hali ya juu kwa watoto, watainvest au watawekeza hali ya kuwalea katika maadili mema. Mtoto atakupenda tu, hawezi kuja kukudharau. Lakini wewe tena unaonekana ukimdharau na ukamneglect, basi
hapo dada Hope, Unajua pengine haya yote tunayozungumza, baba akafanya hivi, mama akafanya hivi, labda tunaweza tukarudi nyuma kidogo, namna ambavyo wakina dada wengi wanakuwa wanang'ang'aniza wanaume watoto ambao pengine inawezekana akawa kweli ni wa kwake au akawa sio wa kwake. Yani kuna vitu kama hivyo wadada wengi, yani ilivyo ni kwamba wadada wengi wanawapa watu watoto ambao pengine sio wao. Na nakumbuka kuna kipindi fulani hapa mkemia mkuu aliwahi kutoa takwimu akasema asilimia 98 kama sijakosea ya watoto wengi sio wale wazazi wanaolea sio wa kwao.
Takwimu
Vitu vya namna hii. Mwanamke ndo anamfahamu, ndio maana wanasema mtoto ni wa mama. Kwa sababu gani? Mama ndo anajua mtoto, baba wa yule mtoto ni nani.
Nani?
Na namna kubambikiwa watoto na inawezekana ikaleta haya yote haya. Au mtu anapata ujauzito, anakosa kuja kufuata tu ngoto, hamjakaa hamjaongea, anakwambia bwana mtoto wa kwako na ujauzito. Mambo kama anaweza kaletaleza mambo yote haya pengine.
Hiyo pia ni sababu mojawapo.
Na kwa nini wakina dada sasa wanapachika huku ujauzito?
Hiyo kupachika, hiyo nadhani kuna sababu nyingi. Mojawapo, Ngoto, mimi naweza tuna mahusiano na wewe ya muda mrefu, likatokea lile jambo, unaweza ukalipokea ndivyo kwa uzuri au kwa ubaya. Sasa utakuta unamweka yule mwanamke wakati mwingine anakuwepo katikati dilema, anafanya nini? Kwa hiyo ameshaona tayari huku hakuna mwelekeo, huku tayari unajua mna kitu kibaya kama mtu anakukataa. Kwa sababu ile kitu unamwathiri yule mtu kuanzia kwenye kichwa, kwenye moyo, na hata yule mtoto unamwathiri. Sasa anaona nifanyaje, alafu inategemea yupo kwenye mazingira gani.
Dada Hope hapo, ngoja nipokee simu hapo, tutarudi hapo. Mohamed kutoka Kijitonyama, habari ya muda huu? Mohamed, habari?
Halo.
Habari ya muda huu?
Nzuri.
Karibu sana katika mada yetu na upate kuchangia ama maoni.
Halo.
Karibu na kupata vizuri, karibu moja kwa moja kwenye mada.
Naitwa Mohamed Kielele.
Karibu sana.
Niko Kijitonyama hapa.
Naam, karibu.
Sisi kama Makambo. Mwanzo kabisa alikuwa ananipenda sana. Ila baadaye akaja kubadilika, alikawa ngumu pale pale. Yaani akawa hachezi sana nyumbani. Unaona? Ila mwanzo wakati anakuja nyumbani alikuwa iko vizuri tu, ila baadaye akaanza kubadilika. Ukitoka kwenda labda uko shule, umerudi unakuta chakula kwa nyumbani. Unaona? Yaani akaanza kama kubadilika fulani hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi akawa na sio nini, yaani kwamba sio mambo mzuri kwa mimi, ina sababu amtesa sana.
Basi tukushukuru sana ndugu yetu.
Asante.
Shukrani sana, kila laheri huko. Hope tulikuwa tukizungumza hapa, sema tukaikatisha kwa sababu ya simu ya mtazamaji. Ulikuwa ukizungumza jambo hapa, masuala ya kupachikana haya.
Pachika. Ndio hiyo nikawa nasema inategemea wewe yule ni mwenza wako, imefika wakati labda akapata ujauzito, anakuja kukuambia, unakataa. Mwingine hujui mazingira aliyokuwa analelewa au anayoishi. Kwa sababu kuna familia nyingine kwanza kupeleka ujauzito ni tatizo, unaweza ukafukuzwa, Sasa hapo hapo anatafuta ambako labda wakati wa mahusiano naye tayari alikuwa labda ameshaona dalili hizi sio, naye ameanza kudivert. Kwa hiyo naye anakuwa yuko hivi.
Kwa hiyo kuna watatu wanne pale.
Yani mnaweza mkawa wawili. Sasa kinachotokea yule ambaye ataonyesha, kwa sababu hawezi wote akawa, ataonyesha mapenzi yule.
Kwa hiyo yule ambaye ataonyesha ndo anapewa, na pia wanapima uzito pale.
Kwanza
Anaaminishwa.
Anaaminishwa.
anaaminishwa. Kwa hiyo akishaona kwamba hii haijarani sasa mwezi mmoja miwili, so issue.
Sio issue hii.
Hiyo pia ni sababu mojawapo.
Napewa pale.
Ehe, unapewa. Na wewe hujui. Ulishakataa kwa naona usilishakataa basi.
Lakini da Hope unadhani
Ngoja na nyingine. Tunaenda hapo, kuna sababu nyingine pia. Mwingine anaangalia na uwezo.
Sasa hapo maisha sasa, green pasture.
Maisha. Ehe, hapo anaangalia maisha, anacheza karata.
Nimpe nani atakayelea mtoto wangu vizuri?
Yes. Hey,
Mwenye uwezo.
Asipate tabu mtoto.
asipate tabu.
Anamtupa kwenye ukoo ambao unajiweza kidogo.
Hey. Kwa hiyo hapo hiyo na hizo pia zinaweza zikawa ni sababu mojawapo.
Haya, Anthony Luvanda, kuna baadhi pia ya taarifa tofauti tofauti ambazo tunazisikia katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ambayo tunaishi, kwamba kuna baadhi ya baba wa kambo wamekuwa na tabia ya kutoka kimapenzi na watoto wao wa kambo. Hili unalizungumziaje, na katika jamii inayokuzunguka ushawahi kulisikia pengine?
Hilo lipo kubwa sana Bahati. Na wengine sio tu kutoka kimapenzi, anafika mahali anaingia kwenye tabia hata ya ulawiti au tabia ya ubakaji. Ni ile hali tu ya Dadangu hapa alizungumza swala zima la kutokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi nitaenda kisaikolojia zaidi, ni kutokuwa na hali ya utambuzi kwamba huyu naye ni mtoto kama watoto wengine na angeweza kuwa mtoto wangu pia. Unapofika mahali kumuona huyu sio mtoto wangu, maana kikawaida mtoto wako huwezi kumfanyia hivyo, ingawa wapo ambao wanawafanyia pia watoto wao kuwazaa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo pia linatokana na tabia ya mtu alionayo. Kuna wengine wanahuruka hiyo tu kwamba anaweza kufanya hivyo, lakini pia ni hali ya manyanyaso, ni moja ya aina ya manyanyaso. Wengine manyanyaso yao kwenye kupiga, wengine yao kwenye manyanyaso yao kwenye kunyima chakula, mwingine kwenye kutokusomesha vizuri, lakini mwingine manyanyaso ya kingono.
Haya, tutarudi kwako Anthony, tumsikilize Asha kutoka Zanzibar.
Naam.
Asha, karibu.
Hello,
Hello Asha, karibu.
habari ya wewe?
Salama tu Asha, habari ya Zanzibar?
Nzuri tu, mambo vipi?
Safi, karibu.
Sasa mimi mchango wangu huu hapa kuhusu hawa baba kambo, mama kambo.
Ndio.
Baba kambo au mama kambo, mama kambo hatesi, na sio kama watu wanapokuwa wanachangia kuhusu kama mama kambo anatesa, mama kambo anasumbua. Hapana, mama kambo hatesi wala baba wa kambo hatesi, na bali huwa wanafunza na sio jingine. Malezi anayolelewa mtoto na baba wa kambo au malezi anayolelewa mtoto na mama wa kambo mara nyingi yanakuwa ni mazuri, tofauti na baba mzazi au tofauti na mama mzazi anapokuwa.
Asha
Mara nyingi mama mzazi anapokuwa anamlea mtoto wake, mtoto anakuwa hamuogopi mama mzazi, na baba mzazi anakuwa hali kadhalika hamuogopi. Lakini unapotia mama wa kambo kulea kwake au baba wa kambo kulea kwake, lazima mtoto anakuwa anajua analelewa na nani.
Asha, umelelewa na mzazi yoyote wa kambo ama wewe pia ni mmoja wa mzazi wa...
Naam, mimi nimelelewa na mzazi wa kambo. Baada ya baba yangu kufariki, nimelelewa mimi na baba wa kambo.
Na alikuwa anakupa malezi ya namna gani baba wake wa kambo?
Naam, hapa kidogo sitakusikia.
Nasema baba yako wa kambo alikuwa anakupa malezi ya namna gani?
Baba yangu wa kambo alikuwa analelea vizuri. Mimi sikumbuki hata siku moja baba yangu wa kambo kunisemea, au sikumbuki baba yangu wa kambo kunipiga hata siku moja. Maisha yetu yalikuwa sio ya kitajiri, yalikuwa ya kimaskini tu, lakini yalikuwa naridhika kwa kula tunachojisikia kukila ndicho kilichokuwa kinapikwa ndani. Ikiwa binadamu kukoseana ipo time moja moja, basi ananiita taratibu na anazungumza na mimi.
Sawa, zungumza na wazazi wale wa kambo ambao wamekuwa na tabia ya kuwanyanyasa watoto waliowakuta kwa wapenzi wao.
Wazazi, ikiwa wapo wazazi wenye roho ambazo sio nzuri za kuwabuguzi watoto wa kambo, basi hizi tabia na waziache, sio tabia nzuri. Kama wana tabia hizo, wapo ambao wenye tabia kama hizo, sio vizuri hizo tabia waziache, waziache kabisa. Hata mimi sasa hivi nimeolewa na mume wa kwanza, nimeolewa na mume wa pili na nina watoto wangu walionikuta nao wa kambo, lakini hata siku moja haijatokezea kuwagomba kwa hasira au kuchukua bakora akawapiga.
Sawa sawa, shukrani Asha kutoka Zanzibar.
Asante, asante sana, shukrani, asante.
Asante Luvanda, nirejee kwako kuhusiana na jambo ambalo nimelizungumza la baadhi ya baba wa kambo
Kufanya zile tabia.
kujihusisha kimapenzi na watoto wao wa kambo kwa kuona kama si watoto wao.
Hilo nimesema ni swala la utambuzi kwa sababu kuna aina mbalimbali za manyanyaso. Mara baada ya mtu kugundua kwamba huyu sio mtoto wangu, anaweza akakunyanyasa kama nilivyosema, kwa kukunyima elimu, kwa kukunyima chakula, na mwingine anafika mahali kunyanyasa kingono. Kwa hiyo anafika mahali anasema, kwani huyu mtoto wangu mimi kuna tatizo gani? Lakini kumbuka yule mtoto inawezekana tayari katika makuzi yake yote mpaka anafika mahali anavunja ungo, amekuheshimu wewe kama baba. Kwa hiyo unapomwingilia tayari unavunja ile malezi yote na mtazamo wote ule mtoto kwamba yeye kakuchukua kama baba. Bali anafika mahali tayari unaweza ukaweka kitu ambacho hata akija kuolewa, hata mume wake anaweza simwamini.
Au kwa watoto sasa na ni jeraha ambalo ni kubwa, na wengi unakuta hawa wanakuwa hawana mahali pa kusema, hawezi kumwambia mama kwa sababu mama inawezekana anamwamini zaidi mume wake.
Kwa watoto sasa.
Na kesi nyingi watu wa jinsia nafikiri wamekutana nazo sana, masuala ya kijinsia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasumbua sana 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 sana, na mimi nafikiri tufike mahali wa baba tuheshimu, kama ni mtoto wa kambo muheshimu kama mtoto tu. Wako sasa hivi wasichana wengi tu, na takwimu za nchi hizi nasema wasichana ni wengi kuliko wanaume.
Kuliko wanaume.
Sasa kwa nini unahangaika na binti yako
Kweli. Mpaka ufike
Ngoso
ndani?
huku.
anapenda masuala hayo.
Ndio mambo yake.
Ehe.
Mambo ya takwimu, mambo ya utafiti. Kwa hiyo hakuna baba ufike mahali uanze kugombana na binti yako, unaanza kumuingilia wakati kuna wanawake wengi lukuki Mwenyezi Mungu kawaumba, hawana kasoro yoyote kwa ajili yako wewe.
Lukuki.
Hivi moto wako utakuwaje?
Sasa yani si utachomwaje
Kwa hiyo ni swala tu la kubadilika.
kabisa.
Bahati.
Turudi kwako kuhusiana na hili la wazazi wa kiume kuwa na mahusiano na watoto wao wa kufikia wa kambo.
Kwa Hope. Tena yeye ni mtu wa agenda kabisa. Nafikiri utakuwa umekutana na kesi za namna hiyo nyingi tu.
Karibu.
Ni nyingi, ni nyingi sana na bado zinaendelea na bado zipo. Kwanza hata ule ufahamu, alafu pia wa watu pia. Kwanza hawana sehemu ya pa kusemea. Vile vitendo vinaweza vikaanza taratibu taratibu, mwisho inakuwa ni mazoea. Alafu pia kitu kingine ni ile hali ya mama pia kutokuwa na muda na kuweka ukaribu na watoto. Kwa sababu kama mpaka baba anaanza kumuingilia mtoto, mama ulikuwa wapi? Una ukaribu gani wa kuweza kujua? Yaani ina maana hauna ukaribu wa kuweza kufahamu tabia za mtoto, mtoto anakwendaje? Kwa sababu kama wewe ni mama, hata mtoto anakuja anatembea tofauti. Kwa mfano hizi kesi za kulawitiwa, akija tu mtoto tofauti, wewe unashtuka, hata kama ana kipele. Yaani anapotoka shule, yani sasa ni ile tabia utakuta kila kitu tunakuwa tumecheza house girls au ndo wakina shangazi au ule ukaribu unakuwa haupo. Na kitu kingine pia, mimi nafikiri ifike wakati na wanaume nao wajitambue na wawe na uoga, kwa sababu unapomwingilia mtoto wako ile ni laana, na hiyo laana tunasema inakwenda paka hadi kwenye vitabu, paka kizazi chako cha saba. Utaanza wewe, atakuja mwanao, mjukuu, inakwenda inakwenda inakwenda. Na pia mimi nafikiri pia sheria ziwekwe kali sana, yaani ziwekwe sheria ambazo alafu yani akikamatika kweli iwe tocha kweli kweli.
Hope, ngoja tumsikize Mama Nurdin kutokea Arusha. Mama Nurdin, habari ya muda huu? Mama Nurdin.
Halo.
Hello, habari?
Habari nzuri, habari ya kazi.
Njema kabisa. Habari za Arusha na karibu moja kwa moja.
Mzima hapo. Mimi nasemaje, hiyo inategemea na watu jinsi wanavyoishi kati ya yule mke na mume, sawa? Kwa sababu kama mimi nimeolewa, mimi mfano hai ninao mimi. Mimi nimeolewa, mume wangu wa kwanza alifariki, akaniacha na watoto wawili. Hatimaye kama nikampata mume wangu mwingine, nikakuta nao na watoto wake wawili. Kwa hiyo tukaongea, tukaelewana, tukafunga ndoa, tukajua watoto wawili ni wanne. Kwa hiyo watoto wetu ambao tuko nao ni familia. Tunaishi kwa amani na upendo. Nikamtolea mume wangu mtoto mwingine mmoja. Kwa hiyo jumla watoto wetu wamekuwa watano. Wa kike wawili, wa kiume watatu. Yaani tunaishi kwa amani. Hayo ukiona watoto wangu wanakuja likizo, wanatoka leo wanakuja kwa Arusha likizo. Siwezi kujitofautisha kwamba hawa ni watoto ambao sio wa huyu.
Shukrani sana Mama Nurdin kutokea Arusha, naona kamaliza. Hope ulikuwa ukizungumza jambo lakini pia umepata kutoka kwa Mama Nurdin hapa. Lakini hapa hapa katika hilo ambapo ukizungumza Hope kwenye masuala haya ya jinsia sasa hizi kesi. Lakini hizi kesi zimekuwa zikimalizwa sana katika ngazi ya familia.
Yes.
Ndo pengine inaweza kuwa inaleta shida.
Yaani hiyo ni tatizo kubwa kwa sababu inafika wakati alafu kuna ile hali ya kuoneana aibu. Na ile familia inakuja juu. Unajua, na kwenye mitazamo kwenye familia na yenyewe ni source kubwa sana. Utakuta ikishatokea ile hali kwa sababu mfano yule mume mtoto wangu mimi sio yule mume. Hata wale ndugu wana react, unampelekaje mume wako polisi? Toka lini mwanaume akadhalilishwa? Wewe huna adabu. Lakini unasahau lile kovu na ile impact ya yule mtoto kufanyiwa kile kitendo.
Kwa sababu kama mtu anayejiheshimu, anayejitambua, ni kwa nini urudi ukabaki huyu binti?
Alafu baya amefanyiwa mtoto wako wa damu
Wako.
Mtoto alafu ni mtoto, kwa nini unafanya je wa kwako haya akifanyiwa?
kabisa.
Mimi nafikiri ifika wakati mimi naona hata hiyo sheria za kunyongwa.
Yaani sheria ziwe na meno kweli kweli.
Za kunyongwa, yani za kunyongwa.
Mi nafikiri sheria zipo. Sheria wanasema ni miaka 30 sasa hivi
Ikibainika.
Haitoshi. Mimi naona haitoshi.
ikibainika. Labda tu utekelezaji wa hizo sheria kama kwamba kama hivyo unasema mambo mengi yanaishia kwenye familia, ngazi ya familia yanazimwa, lakini
Ndo meno sasa yale sasa. Ngazi ya familia.
Sawa.
kama itakuwa kuna moto watu wanaweza kujua.
Anthony Luvanda, nirejee pia kwako.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya mtoto ambaye amelelewa na mzazi wa kambo na mtoto ambaye amelelewa na wazazi wake wote wawili, baba na mama?
Tofauti ipo kubwa sana. Lakini inaweza pia isijidhihirishe, inalingana kutokana na malezi yalivyokuwa. Kwa mfano, mtoto mara nyingi kwa uzoefu wangu mimi, kwa uzoefu wangu unaonyesha kwamba mtoto yeyote ambaye ni wa kambo anakuwa na bidii zaidi na jitihada zaidi katika maisha kuliko mtoto ambaye ni wa kibiolojia.
Au ndio maana mimi niko hapa.
Ndio hapo. Kwa sababu mtoto ambaye amezaliwa anabweteka, ambaye mwenye haki zote anajua
Maana yule anakuwa anajua nisipokaza hapa.
nisipokaza mwanangu nakula kwangu hapa. Kwa hiyo inabidi ukaze kweli kweli. Kama shule unakuta mtoto anasoma shule. Na ndio maana unakuta hivi vitoto vya kambo kambo hivi vinapiga mno maisha.
Sana sana.
Yaani unakuta kipo, we angalia hata watoto yatima unakuta wanafika mahali sana.
Wanafika mahali sana.
Na watu wote wakubwa wakubwa unakuta kuna moja nyingine wana hali
Katika makuzi yao.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watoto wa kambo sasa inategemea na malezi aliyowapata. Akipata, kuna mwingine akipata ile figisu linamwangusha kabisa, anaathirika kisaikolojia, na mwingine akipata ile figisu ndio akili inanyooka.
Haya, ni kukatisha kidogo, tutaendelea hapo. Tumsikilize Felix kutoka Kilimanjaro. Felix kutoka Kilimanjaro, karibu.
Asante, asante, asante. Nimependa sana kwanza mada hii kwa sababu inagusa maisha ya jamii tofauti. Kwanza kabisa malezi ya wazazi hawa wawili baina ya mama au baba yana changamoto nyingi, kwa sababu inawezekana ni sehemu ya watoto labda ambao wamepita katika malezi hayo. Kubwa zaidi ni aina ya kuwapokea wale watoto kwa mapenzi ya moyo mmoja, kwa sababu ukitizama kwa makini, kama mzazi, kwa mfano baba ni mtumiaji wa vinywaji vikali, anaporejea nyumbani, basi yule mtoto huwa chanzo cha upotevu wa amani pale nyumbani, kwa sababu zingatia kwa makini sana, hawa watoto wanakuwa chanzo cha ukosefu wa furaha fulani, kwa sababu wale wazazi hawana mapenzi ya dhati kama wale watoto wao. Ukizingatia kwa makini hata kuwatimizia mahitaji, kama unatizama kwa makini maisha ya familia hizi, utakuta kwamba huyu mtoto katika kutimiza yale mahitaji, utakuta mtoto huyu kuna namna fulani anabaguliwa, kuna namna fulani kauli hata zile za malezi zinakuwa na kali sana ya kawaida.
Sawa sawa, shukran sana Felix kutoka Kilimanjaro. Tunaendelea pale ambapo tulikuwa tunatazama tofauti ya mtoto ambaye amelelewa
Mzazi wa kambo na mzazi wa kuzaliwa.
na wazazi wote wawili.
Mimi hata watoto wangu, siwapi kila kitu wanachokitaka. Na wanalijua hilo kabisa. Sijawalea kama mimi ndio kila kitu kwao. Yaani mimi wakati mwingine na kama baba kambo dhalimu vile kwamba oh daddy, kuna mambo si ya kuku za kisasa hizi nini KFC sijui twende wapi. Naambia hamna leo KFC, leo tunakula wali maharage hapa tunapiga tunamaliza. Ah, leo chakula sio kizuri. Naambia kama chakula sio kizuri acha nenda kalale. Kabisa. Yaani hamna siri kusema tubadilishe basi tukanunue KFC, hamna. Nifike mahali mzazi kama mzazi, na hii ndio inawasaidia hao watoto wa kambo waweze kufanikiwa. Anafika mahali yule mtoto hajihesabii haki. Anaona kabisa kwamba hapa inabidi mimi nikomae. Yaani hata akienda kwa baba wa kambo ana present hoja, lakini Kama hastahili ile hoja, baba nilikuwa naomba suruali mbili za shule, lakini anajua kabisa naweza nikapata moja. Akipata moja anaridhika na anaenda anafanyia kazi. Lakini yule aliyelelewa na mzazi wake akipata mmoja anaanza kulalamika, ah, nimekwambia mbili bwana, nimekwambia not under my roof. Mimi niko very strict kwa sababu najua jinsi ambavyo watoto wameharibika. Mimi nimeshasoma na watoto ambao wamepewa kila kitu na wazazi wao, ilikuwa ni shida, hata walimu kuwafundisha ni shida, mwalimu kuelekeza kitu ni shida. Nikasema mimi watoto wangu bwana nitawalea katika mtazamo ambao ni wa hardcore tunaita, ni wa kigumu. Na mimi nilipata hii tabia kutoka kwa mamangu. Mamangu mimi alitulea sisi katika mazingira kwamba kuna kesho na kesho kutwa. Mimi nisipokuwepo, je, mkapelekwa kwa watu mnaweza kuishi nao vizuri? Wanaweza kuwapokea? Kwa hiyo sisi tulikuwa na house girl, lakini tulikuwa tunapangiwa zamu ya kuosha vyombo, tunapangiwa zamu ya kufua, tunapangiwa zamu ya kufanya usafi wakati house girl yupo. Sasa tukienda kwa ndugu zetu wanashangaa baada ya kula tunatoa vyombo. Sasa nyie mnatoaje vyombo wakati dada wa kazi yupo?
Kuna dada wa kazi hapa?
Ananiambia no, mbona sisi tunapangiwa zamu? Sasa tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaona wanapata raha. Lakini baadaye nikaja kuielewa nilipokuja kwenda boarding. Nilipoenda boarding kule, unajua bwenini mkifika boarding mnapangiwa zamu ya kudeki bweni, deki madarasa, kuosha vyombo vya shule. Watu walikuwa wanapata shida. Ndio nikaelewa kwamba watoto wangu mimi nitawalea kihardcore. Kwa hiyo malezi ya mtoto ambaye ni wa mzazi wa kumzaa na yale ya kumfanya mtoto wa kambo yanaweza yakatofautiana sana. Kama mzazi utakuwa legelege.
Haya, tukiwa tunaelekea ukingoni, nianze kwako dada Hope. Unadhani sasa nini kifanyike ili wazazi wanaoolewa au wanaooa na kuwakuta watoto waweze kuishi pamoja kwa amani baina ya wazazi wote wawili na wale watoto ambao wamekutwa pale?
Mimi naona cha kwanza ni makubaliano. Mkubaliane mwanzo, iwe ni kama mkataba, na ule mkataba uweko usivunjwe baina ya upande mmoja au wa pili, kwa sababu pia figisu hizi zinaanza, utakuta upande mmoja unavunja mkataba wa upande mwingine. Kwa hiyo kibaya mtu ile anavyokuja kureact inakuwa ni tofauti. Na kingine cha pili, nadhani kuwe basi kuna mapenzi ya dhati. Na pia kuwe kuna mawasiliano. Mawasiliano ni muhimu sana kati ya baba na mama na wale watoto. Kuwe kuna mawasiliano. Hiki sio kwamba kwa sababu wewe ni baba au yule ni mtoto wako. Baba lazima umheshimu mama anaowalea. Kwa mfano mtoto anataka labda kusafiri kwenda kwa mama yake. Baba ukichukua maamuzi tu mtoto aende bila yule mama kupata taarifa, lazima italeta shida.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye amemlea. Kwa hiyo kuwe kuna makubaliano toka mwanzo, kuwe kuna mawasiliano na uwajibikaji. Ikiwezekana mkae chini. Siku hizi ikiwezekana bora mkae, mnaandika hata kwenye diary. Na tu tunafanya evaluation. Nilijifunza kwa mama mmoja, huwa nilisafiri naye, nilitokea kusini, mama mchungaji. Nikamwambia mama, sasa hivi ndoa zina changamoto sana. Maanake nilimshangaa yule mama, ni dokta yuko Dodoma. Tumefika anasema nambebea baba soda. Ameshazoea ni akinipokea lazima niwe na kitu. Nikamwambia mama, Akaniambia Hope. Ni mama mmoja nilimpenda sana. Akanambia, nikamwambia maisha yenu haya mmeyawekaje? Akanambia mwanangu, hii kitu nilianzisha mimi. Fanyeni evaluation kwenye familia.
Haya, kwako Anthony Luvanda, kwa kumalizia kwa dakika moja iliyosalia, nini kifanyike sasa kuwe na maisha mazuri ya mzazi ambaye anakuta watoto kwa mwenzi wake?
Mimi nafikiri lazima ufahamu kwamba mtoto wa kambo leo wa mwenzako unaweza ukawa mtoto wa kambo wa kwako mwenyewe, kwamba nawe pia unaweza ukafariki, unaweza ukadivorce na matokeo yake kibao kikageuka. Kwa hiyo ukiletewa mtoto mlee kwa mapenzi, kama ni mtoto wako kabisa, kwa sababu hujui kesho na huwezi jua kesho atakuwa nani huyo mtoto.
Shukrani.
Haya. Tuseme asante sana kwa wote ambao walikuwa nasi kupitia Meza Huru siku ya leo Jumatano leo Oktoba 30. Kwa niaba ya wale wengi ambao wamefanikisha matangazo haya, lakini pia tuwashukuru kina MC Luvanda kuweza kufika hapa kuweza kuzungumza nasi, lakini pia dada Hope Masaka, lakini mwenzangu ni Bahati Alex, nami ni Wilberforce Ngoto. Lakini nikukumbushe tu kipindi hiki cha Meza Huru utakipata kupitia Capital Television saa 11 na dakika 30, lakini pia katika YouTube channel yetu unaweza ukaenda kutazama kipindi hiki. Tuseme kwaheri kwa sasa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.